Habari za wakati huu msikilizaji wa Fountain Radio. Tuchukue nafasi hii ya kipekee kabisa kukukaribisha katika kipindi cha My Testimony ambacho kinakujia kila Jumanne kuanzia saa 3 kamili usiku hadi saa 4:30. Niko na Mama Askofu Pastor Elizabeth Mtalitinya kwa ajili ya kuweza kukuletea shuhuda mbalimbali ambazo zinakuwa zinahusisha maisha ya watu kiuhalisia kabisa. Na lengo ni kujifunza, lakini pia kuendelea kuunganisha maisha yetu na Kristo kama ambavyo kauli mbiu ya Fountain Radio inavyosema. Karibu sana mama.
Asante.
Ndio.
Nashukuru Rose, unaendeleaje?
Endelea vizuri, tunamshukuru Mungu ametupa nafasi nyingine tena.
Amina, amina. Mzima?
Niko poa kabisa.
Uko sawa kabisa?
Kabisa.
Tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena. Kama tunavyosema siku zote kwamba hatuchukulii kwa wepesi kuwa wazima, kuwa na afya njema, kuona vile ambavyo Mungu anatupigania, kuona vile ambavyo Mungu anatutetea, kuona vile ambavyo fadhili zake nyingi sana katika maisha yetu.
Ndio.
Na kibinafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya ulinzi.
Ndio.
Amekuwa mwema sana katika maisha yangu na familia yangu, na kila sababu kumshukuru Mungu. Lakini namshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya ndugu msikilizaji ambaye amekuwa akifuatilia My Testimony, na kila sababu kusema Mungu amekuwa mwema. Unajua sijasikia taarifa mbaya yoyote, na kila sababu kumtukuza Mungu kwa ajili ya vile ambavyo amekuwa akitenda na kufanya katika maisha yetu.
Amen. Baada ya tangazo kutoka studio, tumerejea hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea mbele zaidi na kipindi cha My Testimony. Niko na Mama Askofu Pastor Elizabeth Mtalitinya.
Amina, niseme tu kwamba nashukuru Mungu kwa ajili ya wale wote ambao walisikiliza ushuhuda uliopita, na ninajua ulifanyika baraka sana, kuna vitu vingi sana tumejifunza.
Ndio.
Wiki iliyopita tulipata muda mzuri wa kusikia simu, kupata maswali ya watu, wakauliza, watu wakatoa maoni yao.
Ndio.
Ninajua wengine wengi hawakuweza kupata nafasi ya kupiga simu na kutuma message, lakini najua watu wengi wamejifunza vitu vingi sana, especially kwa ajili ya watoto.
Ndio. Ndio.
Na tulizungumza sana kwa habari ya malezi ya watoto na baadhi ya tabia na vitu ambavyo ukianza kuona kwa watoto usichukulie kawaida, ni jambo la kuanza kuviombea na kuanza kuchukulia hatua.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ushuhuda, na nilishukuru wiki iliyopita kwa ajili ya yule binti na familia, kila kitu ni sababu ya kurudia.
Ndio. Ndio.
Na niliwaahidi kwamba naanza ushuhuda mwingine leo, na mimi mwenyewe nimesisimka tayari. Niko excited, yani nitaingia mchana kwa habari ya huu ushuhuda.
Ndio.
Ni ushuhuda mwingine mzuri kabisa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu dada ambaye alikubali kutoa ushuhuda wake pia ili usikike na watu wengi wajue kile ambacho Mungu anaendelea kufanya katika maisha ya watu.
Ndio.
Niseme tu kwamba namshukuru Mungu, Mungu amekuwa akinipa watu ambao wamekuwa wakizungumza historia zao na ni vitu vya uhalisia. Wiki iliyopita nilikutana na baadhi ya watu sehemu wakasema si tuko rafiki bana, ni vitu ambavyo unabuni,
Not a story, hadithi.
unavitengeneza, yani unatengeneza afu unakuja na historia unakusimulia. Nikamwambia hapana, ni watu wananiona, wananitafuta, wananiona, tunaongea na wasikiliza. Nikishamsikiliza mtu nikaona kweli kitu chake alichonacho naweza nikashare, ndio naanza process za kuanza kurekodi na kuandaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu halisi kabisa, wala sio vitu vya kusadikika ama vitu ambavyo ninakuja navyo.
Ndio.
Kwa hiyo natamani niwasaidie tu watu ambao wanahisi labda huyu mama anakaga anatunga hizi story na nini. Hapana. Jamani, ni shuhuda za ukweli kabisa na watu wapo, na hata kama utahitaji kuwafahamu na kuwajua, baadhi ya watu wanajua. Kuna shuhuda nyingi tu nikimaliza natoa namba za wenyewe, alafu utampigia simu huyo mwenyewe kama una maswali, kama unataka akusaidie jambo lolote.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa hivyo mara zote. Kwa hiyo huyu dada pia ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa Kilimanjaro.
Ndio.
Na yeye wakati nazungumza naye hakuona sababu ya kuficha jina lake. Alisema mimi sina sababu ya kuficha jina langu kama Janet. Sasa nataka ulizungumze tu jina langu kwa sababu sioni kama kuna kibaya ambacho naweza nikakificha.
Ndio.
Kwa hiyo nilizungumza tu jina langu, najua watu wengine wanifahamu, na iwe huru tu ili kuthibitisha kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yangu.
Ndio. Mm.
Kwa sababu sasa sioni sababu ya kuficha, sioni sababu ya kuona aibu, kwa sababu najua Mungu amefanya katika maisha yangu na nina kila sababu ya kutoa ushuhuda na kuelezea matendo makubwa ambayo Mungu amefanya.
Ndio. Ndio.
Niseme tu kwamba mimi hizi shuhuda zinanijenga sana. Binafsi zinanijenga sana. Ninajua hata wewe pia zinakusaidia na zitakujenga pia. Sasa leo nitakapoanza ushuhuda natamani utulie na usikilize kwa makini. Halafu itajibu maswali yako mengi sana, lakini itakushangaza sana vile ambavyo Mungu ni halisi na vile ambavyo Yesu ni halisi na vile ambavyo bado anafanya miujiza na anatenda na vile ambavyo anashangaza.
Mm. Amen. Mm.
Natamani sana usikilize kwa makini.
Amen.
Okay?
Okay.
Tangazo jingine. Najua kuna watu watanipiga mawe japo hawanioni.
Yaani ukisikia kufungwa jua la kusagiwa utose baharini ndio huko.
Jamani, mimi nitafunga jiwe la kusagia. Yaani wake pale nimesema tu tusikize tangazo. Yaani nimeweza kusema tusikize tangazo, message inaingia. Jamani, mmeanza matangazo tena. Sasa kuja niendelee, sije kafungiwa jiwe. Yeye na watu wanafurahisha sana mpaka raha. Okay.
Mm.
Sasa nazungumza ushuhuda wa dada ambaye anaitwa Juliana Ramadhani.
Mm. Mm.
Najua watu wengi wanafahamu Moshi mjini, wanafahamu.
Mhm.
Hasa watu ambao wanaabudu pamoja na yeye watakuwa wanafahamu vizuri sana.
Ndio.
Anaitwa Juliana Ramadhani.
Mm.
Mungu amenipa neema kukutana na huyu dada.
Mm.
Amejaa Mungu, amejaa Mungu, amejaa Mungu sana Rose.
Mm. Mm.
Unamuona tu. Tuliongea, lakini wakati anaongea uwepo wa Mungu ulikuwa mkubwa sana pale ofisini kwetu.
Mm. Mm.
Kubwa sana yani. Mpaka ile tumemaliza kuongea, tukasema tumshukuru Mungu. It was wow. Si nikwambieje?
Mm. Mm.
Yaani si nikwambieje Rose, yani ilikuwa wow.
Ndio.
Yaani nikwambia wow, yani nielewe wow.
Mm. Mm.
Tulikuwa na wakati mzuri sana, yani nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa sana.
Amazing. Mm. Mhm.
Yaani kulikuwa tumefunikwa na utukufu wa Mungu sana katika kushukuru tu, lakini it was wow.
Mm.
Yaani ilikuwa una nguvu ya Mungu yani bila ya kupapasa. Yaani una feel kabisa chumba kimejaa utukufu.
Mm. Uwepo. Mm.
Yaani mtu ambaye amejaa Mungu na mtu anampenda Mungu. Kwa muda ambao nilikaa naye kwa masaa kadhaa, yani nilipenda moyo wake, nilipenda moyo wake wa ibada, nilipenda vile anampenda Yesu, nilipenda vile anampenda Mungu.
Mm. Ndio. Mm.
Ni watu wachache ambao nimekutana nao una feel. Unaweza uka feel ile nguvu ya kumpenda Mungu. Yaani wengi imepotea, lakini yule dada Rose unaongea naye tu unamjua huyu anampenda Mungu.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo dada anaitwa Juliana Ramadhani na anaabudu hapa Moshi mjini, kanisa moja wapo hapa Moshi mjini, na nilipata habari zake nikamtafuta mara kadhaa, lakini baadaye Mungu akanipa neema nikakutana naye.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Huyu binti anasema yeye alizaliwa katika familia ya watoto 9.
Mm.
Alizaliwa katika familia ya watoto 9.
9. Mm.
Anasema yeye akiwa mtoto wa kwanza kwa mama yake, ambaye mama yake alikuwa mke wa pili.
Mm. Mm.
Anasema baba yao alikuwa na wake wawili. Wake wawili, kwa kuna mke wa kwanza na kwa kuna mke wa pili. Kwa hiyo kwa mke wa kwanza huyo mama yao mkubwa alizaa watoto 5.
Mm. Mm.
Na kwa mke wa pili huyu mama alizaa watoto 4. Yeye Juliana akiwa ndo mtoto wa kwanza katika familia ya nyumba ndogo.
Mm. Ndio.
Mpaka hapo tumeelewana.
Mm.
Anasema kwa kweli familia yetu ilikuwa ni familia ya Kiislamu na tulikuwa tunawaamini sana katika dini hiyo ya babangu na mama yangu.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana unaona kuna wake wawili, kwa sababu wao kwa inaruhusiwa
Ndio. Mm. Kuoa.
kuoa wake zaidi, imani yao inaruhusu.
Mm. Ndio.
Sasa anasema kwa tulikuwa familia nyumba mbili, na anasema tulikuwa Waislamu kweli kweli wa itikadi kali.
Mm.
Tulikuwa itikadi kali, ndio tulikuwa tunaamini katika Uislamu na katika itikadi kali sana.
Mm.
Anasema ilifika sehemu kwa sababu ya ile itikadi kali tulikuwa hatuwezi kuchangamana kabisa na Wakristo.
Mm.
Anasema namaanisha Wakristo walokole, namaanisha Wakristo wa dini.
Mm.
Madhani ni Mkristo yoyote, sisi kwetu alikuwa ni hatuchangamane naye.
Ndio.
Anasema ilikuwa hata maji ya kunywa siwezi kunywa kwa Mkristo.
Mm.
Hata maji ya kunywa sinywi kwa Mkristo.
Mkristo.
Awe mlokole, awe si mnani, siwezi kunywa maji kwake kabisa, sababu ulikuwa tunaona ni makafiri na hatuwezi tukachangamana kabisa, hatuwezi kuchangamana.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa tulikuwa katika imani hiyo, tulikuwa katika familia ya design hiyo, na tuliamini katika hicho, na tuliendelea kama familia tukiongezeka na kukua katika imani hiyo.
Anasema tuliamini kabisa kwamba Wakristo ni viumbe vilivyoasi, kwamba si yani wako kinyume.
Ndio.
Na tuliamini na tukaaminishwa katika hicho. Sasa tuliendelea kukua hivyo kama fahamu familia zinakuwa na imani, kila familia inakuwa maana walifundishwa masomo ya dini, walifundishwa imani, walifundishwa jinsi ya kubehave na vitu kama hivyo, kujisitiri na vitu vyote ambavyo walikuwa wamefundishwa katika familia kutokana na imani ambayo walikuwa na wanaiamini. Nasema tuliendelea hivyo kukua na kuongezeka, lakini kumbuka mke mkubwa alikuwa na watoto. Sasa sema wale watoto mmoja hapo alikuwa mtoto wa kiume, kwa alizaliwa mtoto wa kiume na akawa amekua. Kumbuka kama ni mkubwa, maana alikuwa ametangulia, lazima kaka zao walikuwa wakubwa. Kwa anasema yule kaka yetu akaenda akaoa pamoja na familia yetu kuwa na misimamo katika imani ambayo tulikuwa tunaiamini. Anasema kaka yetu akaenda akaoa mwanamke Mkristo. Akasema akaenda kuoa mwanamke Mkatoliki. Unaweza ukaelewa sasa jinsi ambavyo sisi tunaamini na jinsi ambavyo huyu mke anataka kuolewa kuja kwa familia yetu na ambaye hana imani moja na sisi.
Ndio.
Anasema haikuwa rahisi. Anasema kwenye familia ilileta shida sana, kwa sababu tulikuwa tunaamini tofauti, tulikuwa tunaamini hatuchangamani, tulikuwa tunaamini kwamba hatuamini katika kitu kimoja. Sasa inakuwaje na katika misingi tulielewa imani, mmoja anatoka then anaenda kuoa kwenye Ukristo tena Mkatoliki?
Mkristo
Anasema ilikuwa changamoto. Lakini wakati tuna maswali na tunajiuliza kwamba tunafanyaje, anasema kaka yetu alituambia kitu cha ajabu, alisema kwamba amekubali kubadilisha na kufuata imani ambayo mume anayo, kwamba msipate shida, huyu mwanamke amekubali kubadilika na ataamini kile mimi ninachokifanyaje, ninachokiamini.
Ukiamini.
Kwa hiyo mimi nimemfanikiwa kumbadilisha, atakuja kwetu. Kama tunafahamu mara nyingi sana mke akiolewa tunasema anaenda kwenye imani ya mwanaume. Mara zote sana ndio hivyo ilivyo.
Ndio.
Kama alikuwa anasali kanisa jingine lolote, akiolewa basi anahamia kwa nani? Anahamia kwa mume wake.
Kwa mwana.
Kwa anasema ndio jinsi ilivyokuwa. Kwa anasema mimi nikahisi tukaa tuna hofu kwamba inawezekana huyu mtu asiwe amemaanisha, lakini kwa sababu kaka alituhakikishia kabisa kwamba ameamua kuoa na huyu mtu atabadilika, atafuata imani yetu, tukarelax.
Ndio.
Basi japokuwa maneno na malalamiko chini chini kwamba anaoa kafiri na nini alikuwepo, lakini kwa sababu mtu ameshapenda na inaonekana kweli amekubali, anasema ni kweli yule binti kweli akasilimu, akabadilisha, akawa Muislamu, akafuata imani yetu na tukawa kwenye familia.
Ndio.
Sasa ameolewa na kaka yetu, tunaendelea kuishi. Anasema yule binti tukaanza kwenda naye katika sehemu ambazo tunaabudu, tunaenda tunaabudu, familia inaenda, tunaendelea kukaa pamoja. Anasema na tukiamini kabisa kwamba mwenzetu na yeye pia amekuwa imani yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tukaendelea, familia ikiongezeka na kukua hivyo. Anasema mimi ikafika sasa, anasema nilisoma shule ya msingi. Nikisoma shule ya msingi nikamaliza darasa la 7 mwaka 94.
Ndio.
Anasema kwetu sisi ni Singida, ndio ambako familia yao ipo, kwa ni Singida. Kwa anasema nilisoma shule ya msingi nikamaliza mwaka 1992. Sasa nilipomaliza 1992, 93 yote nilikaa nyumbani tu. Sikuwa na chochote cha kufanya, sikuenda shule, sikubahatika kuendelea na sekondari na vitu kama hivyo. Kwa sasa nilibaki nyumbani. Nilipobaki nyumbani, tunafahamu miaka hiyo mara nyingi ukipita darasa la 7 ni dada mkubwa.
Sana.
Tofauti na siku hizi ambapo watoto wanamaliza darasa la 7 kwa wadogo. Ya mtoto ukuta anamaliza shule ana miaka darasa la 7 ana miaka 11, ana miaka 10, 12.
Wadogo sana. 12.
Sisi kwetu umri mkubwa mara nyingi mtoto akamaliza akiwa mdogo miaka 14. Ndio mdogo kabisa darasani. Lakini wengi 16, 17, wengine mpaka 18. Kutegemea kama alichelewa kuanzishwa shule.
Shule.
Kwa sasa na kipindi kile sijui ilikuwaje, lakini nafikiria mara nyingi sana tulikuwa tumemaliza darasa 7 tujue kama tumekuwa wakubwa. Lakini kiuhalisia tulikuwa wakubwa kiasi.
Memaliza shule.
Tulikuwa tunaonekana wakubwa, yani unajiona mkubwa kabisa. Kwa sasa anasema nilipomaliza 92, 93 nilibaki nyumbani, lakini 94 kwa sababu sikuendelea na shule nikaolewa. Nilikuwa unaweza ukafikiria maybe aliolewa hapa akiwa na miaka kama yani under 18. Ukiangalia inakuwa ni chini ya miaka 18, kwa sababu ukipiga mahesabu kama mtu hata kama alianza shule na miaka 8 bado atakuwa alimaliza miaka 15 ama 16 hapo, lakini atakuwa alikuwa chini ya miaka 18 wakati anaolewa.
Ndio.
Kwa sasa niliolewa mwaka 94, sana mwaka 95 nikapata mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wangu wa kwanza nikampata mwaka 95, nikapata mtoto wangu wa kwanza. Sasa nilipompata mtoto wangu wa kwanza, nilikaa kumtunza mtoto wangu na kumlea katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu.
Ndio.
Lakini ghafla niliona sioni siku zangu. Nilipokuwa naona sioni siku zangu, kikawaida kabisa kwa wanawake, na kama umeolewa unajua kabisa inawezekana mimba nyingine imefanyaje, imeingia. Kwa anasema nikaamini kabisa kwamba inawezekana mimi ni mjamzito. Kwa anasema nilichofanya, anasema cha ajabu lakini ambacho kilikuwa nashangaza, japokuwa nilikuwa nahisi ni mjamzito, anasema nilikuwa nasikia uzito wa ajabu katika mwili wangu. Yaani ni kweli ni mjamzito, lakini uzito ulikuwa uzito ambao ufanyaje, uzito mkubwa na wa ajabu sana, ambao hata kunyanyuka ikaanza kuwa changamoto. Kiuhalisia hana mwili mkubwa vile. Kwa hiyo naweza nikapata picha hata wakati huo hakuwa na mwili mkubwa, maana alikuwa bado ana mwili wa binti.
Ndio.
Maana alikuwa kwenye miaka hapo, nasema bado nasema atakuwa kama alienda sana, yani atakuwa kwenye chini ya miaka 20 hapo sasa baada ya kuzaa. Kwa nasema sikuwa na mwili mkubwa sana vile, hapa atakuwa chini ya miaka 20 au 20 hapo.
20,
Kwa nasema nikaanza kusikia uzito mkubwa sana katika mwili wangu, uzito inakuwa mzito, hata kunyanyuka inakuwa changamoto. Sasa nikaa siwezi hata kunyanyuka. Na tumbo likaanza kukua na kuongezeka katika hali ya ukubwa. Kwa hiyo kiuhalisia inaonekana mjamzito, kwa haishangazi tumbo kukua, lakini tumbo linakuwa kubwa sana kuliko vile ambavyo inategemewa. Lakini na huu uzito ambao nasikia, uzito wa ajabu ambao sio kawaida, ambao hata siwezi kunyanyuka. Anasema nikawa ni changamoto, hata kutembea ikawa ni shida. Napata shida ya kutembea. Tunafahamu ukiwa mjamzito ndio labda tumbo ile kubwa sana labda mwishoni kabisa. Lakini hata mwishoni bado kutembea si issue. Inawezekana spidi yako ikapungua kutembea, lakini bado ukaweza kutembea. Lakini anasema yeye ikawa ni shida, hata kupiga hatua ikawa ni tatizo. Uzito anaosikia ni uzito wa ajabu sana. Kwa anasema ilibidi aende hospitalini kuangalia nini kinachoendelea. Lakini hospitali alipofika walisema ni mjamzito, kwamba ni mjamzito. Ila anasema cha ajabu, nikaanza sasa changamoto nyingine ikaanza kujitokeza. Nikawa siwezi pia kula chakula na kutembea pia kama nilivyosema siwezi. Anasema nikipima wanasema na mimba. Ila sasa uzito uliopitilizwa unatoka wapi? Nikawa nashindwa kujua nini kinachoendelea, kwa sababu kumbuka alishabeba mimba nyingine ya kwanza. Kwa hiyo lazima kuna dalili ambazo anaziona ambazo si kama zile za kwanza.
Za kawaida.
Zingekuwa labda mimba ya kwanza anasema haja experience ujauzito, kwa anashangaa bado. Lakini mimba ya kwanza alishabeba. Anajua kwa ujauzito inakuwaje. Lakini hii ikawa ni tofauti sana kwa vile ambavyo anajisikia, ni tofauti sana na ile ya mwanzo. Anasema baada ya kuwa anajiuliza maswali na sipati jibu, anasema ndipo hapo nikaanza kutafuta kufanya vipimo vinginevyo. Anasema nilipokuwa nikifanya vipimo vingine, ikaja kujulikana kwamba kumbe sina hata mimba. Sina hata mimba. Ila ni mzito na tumbo ni kubwa. Tumbo kubwa. Ila sasa hapa siwezi kula chakula, siwezi kutembea, siwezi kunyanyuka, kunyanyuka ni kazi, kutembea ni kazi, kula chakula ni kazi. Anasema tumbo ni kubwa sana na uzito kupitiliza. Na sina mimba kumbe. Kwa anasema ikawa changamoto. Sasa niliendelea kuteseka na nikiwa najiuliza ni nini kinacholeta shida. Japokuwa hospitali wanasema nina mimba, lakini kiuhalisia sina mimba kumbe. Anasema cha ajabu, kitu cha ajabu kikaanza kutokea katika mwili wangu. Anasema nikaanza kutoboka toboka. Anasema naanza kutoboka toboka, na toboka toboka, na toboka toboka. Anasema haya matobo hayakuishia hapo tu. Yale matobo yakaanza kutoa usaha. Anasema yakaanza kutoa usaha. Anasema kwanza kutoa usaha katika yale matobo, mwili wangu nikawa siwezi tena kula, kulala, hata chooni siwezi kwenda, tumbo likawa kubwa, linafika kwenye magoti. Kubwa, linafika nini? Linafika magotini. Anasema ukiniangalia tumbo ni kama vile papai lililoiva. Yaani ukiangalia tumbo langu ni kama papai lilifanyaje? Lililoiva. Ila anasema ukipeleka mkono na kulishika, anasema linatoa sauti kama makaratasi. Anasema ninatoa, yeye mwenyewe anasema kule papasa linalia, anasema para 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 para. Sijui karatasi zinaliaga hivyo. Anasema linalia para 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 para. Yaani kama makaratasi, yani ukilipapasa. Kwa hiyo ukiliangalia ni kama papai lililoiva. Lakini ukilipapasa ni kama makaratasi. Anasema lakini ukilitingisha ni kama maji yamejaa ndani. Unasikia kabisa chubui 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 chubui, yani maji kama yamejaa ndani. Kwa anasema nikawa ni mateso makali ambayo nashindwa kueleza. Mwili umetoboka toboka, unatoka usaha. Tumbo ni kubwa linafika kule kwenye magoti.
Na siwezi kutembea, siwezi kufanya chochote, siwezi kulala kwa maumivu, siwezi kufanya chochote. Anasema nilikuwa na wakati mgumu sana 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 sana, na ikafika sehemu hata kukaa kwenye siti ya mtu mmoja siwezi, kwa sababu ya ile tumbo kubwa na nini. Kwa hiyo hata ikitokea nimepanda kwa gari usafiri ama kwenye nini, inabidi nipate nafasi ya kutosha. Anasema hapo nimeshavimba, mwili umevimba, nimekuwa nimevimba, nimekuwa mkubwa, yani nimevimba. Sasa nilikuwa nimevimba hasa. Anasema hapo nikaanza kwenda kwenye mahospitali yote huko Singida. Sasa anasema nimeenda hospitali zote kubwa, sikupata msaada wowote. Kila nilipokwenda msaada hakuna, hakuna matibabu, hakuna kinachoeleweka. Ukiniona ni kama na mimba, lakini sina mimba. Anasema ikawa changamoto baada ya kukosa msaada. Tunafahamu pa kukimbilia mara nyingi, kama si kwenye maombi, kwa waganga wa kienyeji.
Ndio. Kwa waganga ndio.
Na mara nyingi sana wengi wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Kwa anasema na yeye pia akawa mmoja wapo ambaye akaenda akaanza kwenda kwa waganga. Anasema nilienda kwa waganga wa kienyeji na anasema nilitembea kwa waganga kama 7. Anasema ni saba tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Sasa nilienda kwa waganga kama 7 tofauti tofauti ili wanisaidie kupata msaada. Kumbuka Rose, silali, sili chakula, siani, maisha ni magumu kwa sababu ya maumivu na mateso ambayo nafanyaje ninapitia.
Ndio. Ndio. Anapitia.
Lazima utakuwa na hofu, lazima utakuwa na mashaka. Basi anasema nilizunguka kwa waganga wote, nilipozunguka kwa waganga hao karibu 7 wote, wote walinipa dawa. Anasema wote walinipa dawa za kujifukiza na kunywa. Lakini anasema pamoja na kujifukiza, pamoja na kunywa dawa zote hizo, sikupata msaada wowote. Bado hali iliendelea kuwa mbaya na niliendelea kuteseka na kukaa katika mateso makubwa sana. Anasema mwisho wa siku hali yangu iliendelea kuwa mbaya na nikaa nimechoka sana kwa sababu ya maumivu na vile ambavyo ninapita katika hiyo changamoto. Anasema kumbuka, nina wifi ambaye yeye ana background ya Kikristo, ambaye alikuja akisema kwamba amebadilisha, amefuata imani yetu.
Ndio.
Anasema kumbe yule wifi yetu japokuwa alikuwa amefuata imani yetu, kumbe hakufuata imani yetu, bado alikuwa anaendelea kuamini Yesu, japokuwa ameolewa kaka yangu na vitu kama hivyo.
Ndio.
Anasema yeye kumbe bado alikuwa ni Mkristo wa kisirisiri, mimi nikiwa sijui. Kwa anasema wifi yangu siku moja akanifuata akanambia, wifi, hizi ni nguvu za giza zinakutesa. Umeenda kwa hospitali, umeenda kila sehemu, kila nikiangalia ninaona dalili hizi ni nguvu za giza.
Giza.
Hebu okoka. Ukitakapookoka Yesu atakuponya. Umeshaona sasa? Naambia okoka, ukiokoka Yesu atafanyaje?
Atakuponya.
Atakuponya. Ananiambia mimi ambaye mimi ninaamini kitu kingine kabisa.
Ndio.
Siamini kabisa katika imani katika jina la Yesu.
Ndio.
Mimi naamini kitu kingine kabisa. Anasema basi alipotoka tu, anasema mimi nikamwita mama yangu nikamwambia, mama, nilikwambia kwamba kaka ametuletea mwanamke kafiri na hawezi kubadilika, mkanibishia. So unaona sasa?
Ndio.
Anasema mkwe wako katoka hapa ananiambia mimi niokoke, nimkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wangu eti nitapona. Huyu anasema tunaendelea kusali, kumbe mwenzetu sio huyu Mkristo. Yuko hapa amekuja kwa siri kutugeuza sisi kwa siri. Unaona bifu hilo sasa?
Ndio.
Ametukuja kutubadilisha kwa siri. Huyu kama ni mtu wa imani pamoja na sisi, kwa nini anasema habari za Yesu?
Ndio.
Kwa anatuambia habari za Yesu wakati sisi hatuamini katika hicho? Kwa anasema yani ni kama mimi naona yani hivi anazingua kwamba yani sisi tunaamini mtu wa imani moja na sisi, kumbe mwenzetu bado anaamini katika jina la Yesu.
Sana. Iko kinyume.
Ehe. Kwa anasema basi, anasema nikamwambia mama yangu, kweli huyu hajamaanisha kuwa katika imani yetu, hajamaanisha kabisa na wala hajasimama katika imani yetu. Ana lake jambo huyu, kuna kitu kimefanyaje kimemleta katika familia yetu. Sasa basi anasema bado huyu ni mfuasi wa Kristo, wala hana mpango wa kufuata imani yetu. Anasema basi nikamwambia mama yangu, mimi sitakubali kubadilika imani yangu, nitakufa katika imani ya baba yangu.
Ndio.
Nitakufa katika imani ya baba yangu kabisa, sitaki kusikia hizi imani zake, hata kama naona na hali mbaya, lakini mimi nitakufa katika imani ya nani? Ya baba yangu. Anasema nilipokuwa nikisema vile, anasema wifi yangu, anasema japokuwa alikuwa na kaka yangu chumba kimoja, lakini kumbe wifi yangu ana Biblia na anaisoma na anaomba, kaka yangu ajui.
Kimya kimya.
Chumba kimoja, chumba kimoja, lakini kaka hajui kama mke ana Biblia na anasomaga zake mistari yake vizuri tu na anaomba, hajui.
Na anafanya zake ibada kama kawaida.
Anasema ndio kitu kilinishangaza. Na sisi tukijua kabisa mwenzetu tuko naye pamoja.
Upande mmoja.
Na sisi tukijua kwamba tuko naye pamoja, kumbe mwenzetu wala. Sasa hivyo Biblia, akawa anachukua Biblia yake, anaificha, anakuja nayo kwenye chumba changu kule ninakougulia maumivu. Anasema anakuja, akifika ananifungulia mistari. Mstari ambao alikuwa anapenda kunisomea, anasema ananiambia, wifi, shika huu mstari usome Zaburi ya 31. Zaburi ya 31. Anamwambia, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisaibike milele, kwa haki yako uniponye. Alafu mstari wa pili anasema, unitegee sikio lako uniokoe hima. Zaburi ya 31 mstari wa kwanza anasema, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisaibike milele, kwa haki yako uniponye.
Milele.
Alafu mstari wa pili Zaburi ya 31 anasema, utege sikio lako uniokoe hima. Kwa hiyo anasema, ananiambia, ananifungulia Biblia, anasema sasa uifikiri haya maneno. Kile haya maneno usema tu kwamba nimekukimbilia wewe ili uniponye, kwa haki yako uniponye, hivyo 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 hivyo. Anasema mimi kwa sababu namheshimu, naweza nikapata picha kwamba atakuwa alikuwa ni mkubwa kiumri, kwa sababu kama aliona kaka mkubwa, maana alikuwa mkubwa kwake.
Ndio.
Kwa hiyo anamheshimu kama wifi tu, anaogopa kumwambia ukweli.
Ndio.
Kwa anasema akiwa pale nakiri. Lakini japokuwa naongea vile, ndani yangu siamini kabisa. Ninafanya kama kumfurahisha yeye. Pamoja niko kwenye mateso, lakini ndani yangu siamini kabisa, ninafanya tu kumfurahisha yeye. Anasema nikaa nafanya hivyo, lakini akiondoka tu wala sirudi yale maneno tena, nenda zangu kimya. Sasa basi niliendelea hivyo. Ikafika siku moja mamangu akaja akaniambia, mwanangu, tumehangaika sana na wewe. Tumehangaika mno na wewe, tumejitahidi, unajua tumeenda hospitali zote, tumeenda kwa waganga, hakuna kitu hatujafanya, lakini inaonekana tumefika mwisho, tumechoka. Kwa hiyo sasa hapa kilichobakia ni kama kufa tu. Kwa mwanangu ni kama vile unakufa, hapa hamna msaada mwingine wote. Sasa mwanangu, kwa nini usimsikilize wifi yako?
Mama mtu asema.
Mama mtu sasa anamwambia, kwa nini usimsikilize wifi yako? Labda utapata msaada huko kwa Nabii Isa. Labda utapata msaada kwa Nabii Isa. Msikilize wifi yako mwanangu. Hamna msaada mwingine, kila tukoenda umeona hamna msaada. Mwanangu utakufa. Kwa nini usimsikilize wifi yako ukafanya hicho anachosema? Labda Nabii Isa atakusaidia. Anasema na atakapokusaidia labda utapona. Kumbuka mtoto wa kwanza mama amefika mwisho.
Ndio.
Amewaza, ameona hapana, mtoto anapotea huyo. Hapa anapoteza mtoto. Labda mwanangu, hata kama tunaamini kitu kingine, hebu mpe nafasi wifi yako msikilize. Labda Mungu atakusaidia katika hiyo imani nyingine.
Ndio. Nyingine.
Sasa basi mama aliposema hayo, anasema sasa hapo nikaamua ngoja nianze kumsikiliza wifi anachonipa maelekezo kuhusu kile ambacho mama amesisitiza kwamba niamini katika imani nyingine, labda Yesu ataniponya.
Nyingine.
Sasa basi nasema nikaanza kushika Biblia ninasoma. Lakini sasa kushika kwangu Biblia, nashika Biblia akiwa afanyaje, wifi yangu yupo. Akiondoka naitupa kule. Yaani bado ndani yangu imani yangu, naona imani yangu ni kila kitu, kwamba mimi hapana, nitakufa katika imani ya babangu. Mimi nitakufa katika imani ya, yani piga ua, nitakufa katika imani ya babangu.
Ndio.
Kwa sababu wifi yangu akiwepo nashika Biblia nasoma hii Zaburi ya 31 na mistari mingine, lakini akiondoka naitupa kule.
Anaweka pembeni.
Anasema kwa sababu tunakaa hapo jirani, najua ni kijijini. Kwa anasema wakati mwingine pia nikisikia anakuja, nasikia sauti, je, mtu anakuja, so nasikia sauti bana ongee. Sasa nikisikia anakuja nashika Biblia naanza kuisoma. Akiondoka nafanyaje? Kwa ndani yangu sikumaanisha kabisa kwamba kweli nataka msaada kutoka kwa Mungu.
Anaweka pembeni.
Sasa basi na hali yangu iliendelea kuwa mbaya hivyo, nikaenda kuteseka na kuumwa, silali, sili chakula, ni changamoto katika kila sehemu. Sasa maisha hayakuwa marahisi hata kidogo. Nilikuwa na wakati mgumu sana sana sana. Anasema nafikiri Mungu alichoka kuniona kwamba sitaki kufanya maamuzi ambayo sahihi, japokuwa ameniletea mtu wa kunisaidia, lakini mimi ni kama vile si maanishi. Hivyo anasema siku moja nilisikia maumivu makali sana. Maumivu makali sana. Anasema niliposikia maumivu makali sana, mwisho nikafa. Anasema nikafa. Anasema nilipokufa, Anasema nilikufa kwenye saa 8 usiku.
Mm.
Anasema nilipokufa kwenye saa 8 usiku, imani yetu tunafahamu kabisa kwamba mtu halali. Kwa kama kufa saa 8 kesho yake lazima afanyaje?
Mm. Azikwe.
Azikwe.
Mm.
Kwa anasema mimi nilipokufa hiyo saa 8 usiku, asubuhi palipokucha msiba, watu wanalia, watu wametupia taarifa, ndugu wamekuja, kila kitu. Anasema wakanipima urefu wangu kwa ajili ya kwenda kuchimba kaburi.
Mm.
Wakapima urefu wangu kwenda kuchimba kaburi, wakaninyunyizia marashi kwa ajili ya marashi ya marehemu.
Mm.
Anasema ikawa imebakia kunisafisha vile ambavyo kwa imani yetu tunasafishwaga ili nisiende na uchafu kule ninapofanyaje ninakwenda.
Mm. Mm. Mm.
Anasema kitu cha ajabu kikawa kimetokea, imebakia tu kunisafisha ili maandalizi ya mazishi yafanyike nikazikwe.
Mm.
Anasema watu wakaanza kujizungusha.
Mm.
Kujizungusha tu, yani kuna uzito tu. Yani kunisafisha hawanisafishi.
Mm.
Yani vile ambavyo tunasafishwa kwa imani yetu hawanisafishi.
Mm.
Wanazunguka, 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 wanazunguka. Yaani watu hawajielewi.
Mm.
Wanaambia tufanye hiki, mara wamezubaa, tufanye hiki, yani vitu haviendi, yani kila yani kila wanachotaka kufanya akiendi.
Wanashika habari nyingine. Mm.
Anasema ikawa yani wanajizungusha tu masaa yanaenda.
Mm.
Wanajizungusha tu masaa yanafanyaje? Yanaenda.
Yanaenda.
Huku watu wanazidi kuja kwenye msiba, watu wanalia, mimi nimeshakufa.
Mm.
Watu wanalia, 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 wanalia. Hakuna kitu kinachoendelea hatua nyingine yoyote ili maziko yangu afanyike.
Mm.
Anasema katika ile hali ya uzito usioelezeka, wifi yangu akamwambia mume wangu, akamwambia huyu mtu Mungu ameniambia huyu mtu hajafa.
Mm. Mm.
Huyu mtu hajafanyaje?
Hajafa.
Hajafa.
Mm.
Maana alikuwa sasa kumbe wifi yangu japokuwa tuko naye pale, kumbe alikuwa mkata shauri, Mkatoliki lakini ambaye ameokoka kisiri.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa ni mkata shauri.
Mm.
Yuko pale lakini sisi hatujui.
Mm.
Kumbe ni mkata shauri. Anasema akamwambia Mungu ameniambia wifi yangu hajafa.
Mm.
Kwa maana alikuwa na masomo mazuri sana Mungu mpaka Mungu anaweza kuzungumza naye.
Ndio. Mm.
Sasa Mungu ameniambia wifi yangu hajafa. Kwa ninaomba asizikwe.
Mm.
Ninaomba ruhusa yenu mimi niende naomba mtu yote asimguse, yani kumgusa kumsafisha ile nini nini kiimani yao kwamba asisafishwe aachwe hivyo hivyo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Alafu mnipe muda mimi niende nikalete watu waombaji tuje tuombe.
Mm.
Anamwambia mume wa marehemu sasa, mume wake Juliana, kwamba wewe usiruhusu mtu atamgusa wala azikwe.
Wake. Mm. Wake ndio. Mm. Mm. Mm.
Ngoja mimi nikatafuta watu wa kuomba waje tuombe, kwa sababu Mungu ameniambia huyu mtu hajafanyaje?
Mm. Hajafa.
Hajafa. Anasema basi, anasema pale tulikuwa tunakaa umbali wa pale kwetu na kwenda kanisa kutafuta kanisa ni kama Majengo kuja Mbuyuni.
Mm.
Anasema wifi yangu akatoka mbio, akatoka kwenda kutafuta watu kwa ajili ya maombi.
Watu. Mm.
Anasema hapo watu msibani wako wengi, watu wako wengi msibani, vyakula vinapikwa, ndugu karibu wote, unajua ni kijiji, ndugu karibu wote wameshafika.
Mm. Ndio. Mm.
Anasema wifi yangu akakimbia kanisani, umbali ambao niliosema kutoka Majengo kwenda Mbuyuni.
Mbuyuni. Mm.
Akasema akakimbia akaenda kwenye kanisa moja la Kipentekoste.
Mm.
Akafika kule akaomba watu watoke kuja kwa ajili ya kufanyaje? Kuja kuomba.
Kumwombea. Mm.
Anasema wakaja watu 6 wapendwa, 4 wanaume, 2 wanawake pamoja na wifi yangu.
Mm. Okay. Mm.
Akasema wakafika pale nyumbani kwetu.
Mm.
Walipofika walianza kuomba. Anasema waliomba, waliomba, waliomba. Anasema haikuwa rahisi kutokana na imani ya pale kwetu.
Mm. Ndio.
Anasema haikuwa rahisi kabisa.
Mm.
Anasema upinzani ulikuwa mgumu, watu wakawa yani changamoto yani, lakini anasema wameng'ang'ania kuomba, yani wamekazana kuomba japokuwa vita ni kubwa.
Mm.
Mwisho wakaanza kusema kwamba, wakaanza kumshutumu wifi yangu kwamba wifi yangu mimi ni mchawi.
Ndio. Mm.
Ndio maana anakataa nisizikwe. Kwa nini anakataa nisizikwe?
Mm.
Yeye ndo ameniloga nimekufa.
Mm.
Alafu anakataa nisizikwe kwa sababu ya issue zake mwenyewe binafsi za kishirikina. Kwa anasema akaanza kumwataki wifi yangu kwamba yeye ndio mchawi.
Mm. Mchawi. Mm.
Kwa anasema mambo yakawa magumu sana, yani anasema yani mazingira yakawa yani changamoto, unaweza kaelewa.
Mm.
Wewe unaingia kwenye familia ambayo hutakiwi kuomba, unaweza kaelewa mazingira yalivyo magumu.
Mm. Sana.
Yaani magumu hivi unajiuliza wakati mwingine hata connection unakosa.
Mm. Mm.
Yaani kuna familia unaenda tuambia tumshukuru Mungu. Yaani macho yanaangaliwa, hata connection haipo.
Mm.
Sasa unaweza kaelewa. Anasema yani ilikuwa changamoto, kumbuka familia yote ni imani tofauti kabisa, waamini katika Ukristo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa anasema lakini wale watu waliomba, anasema waliomba, wale watu waliomba pamoja na wifi yangu. Waliomba na kuomba na kuomba. Anasema waliomba na kuomba na kuomba. Sasa mama yangu yeye hapo alikuwa tayari kwa lolote. Kumbuka anapoteza mtoto wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna jinsi wote mtoto anaweza kufufuka, mimi I don't care.
Ndio.
Mimi ninachotaka mtoto wangu afanyaje?
Mm. Awe hai tu.
Arudi yeye. Yaani kama ataombwa Mungu gani, ataombwa Nabii Isa, ataombwa sio ndani, mimi I don't care.
Mm. Mm. Mm.
Ninachotaka kama mtoto wangu anarudi nafanyaje? Na harudi.
Arudi.
Kwa anasema mama yangu hakuwa na usumbufu kabisa, yeye alikubali Kabisa vitu vyote vifanyaje viendelee. Kumbuka hata hapo nyuma alinishauri kwamba nimsikilize wifi yangu.
Wifi.
Inawezekana hata wifi alipata nafasi ya kuongea naye na kumpa shuhuda kadhaa vile ambavyo Yesu anafanya katika maisha ya watu.
Ndio. Ya watu.
Basi anasema walikuwa wakiomba, naomba, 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 mimi anasema nilikufa saa 8 usiku. Anasema ilipofika kwenye saa 12, anasema ilipofika kwenye saa 12 mimi nikapiga chafya. Nikafufuka. Saa 12 jioni. Kwa hiyo nilikufa saa 8 usiku. Saa 12 jioni nikapiga chafya pia nikanyanyuka.
Siku nzima.
Nikanyanyuka. Siku nzima. Kwa sababu nilimuuliza nikamwambia ulikufa saa ngapi na ulifufuka saa ngapi? Nikitaka hakika usiku tabalizimia.
Kweli eti.
Yaani nikamuuliza bali usiku tabalizimia. Akaniambia mami nilikufa. Nilikufa kabisa, nilikufa saa 8 usiku.
Bye bye.
Saa 8 usiku nikafa nikakaa. Anasema kama ingekuwa si Mungu bana ingekuwa nimeshazikwa.
Ndio.
Kutokana na kile ambacho vile ambavyo sisi tunaamini maana yetu kwamba mara nyingi tunazika siku hiyo hiyo. Lakini anasema cha ajabu Mungu aliweka uzito wa ajabu, wale watu wakachelewa kuniandaa kwa ajili ya maziko.
Inayofuatia hapo.
Kwa anasema saa 12 jioni mimi nikapiga chafya. Anasema mama usitake kujua hiyo hali ilivyokuwa mbaya hapo. Watu walikimbia. Anasema watu walikimbia. Watu waliogopa. Ilikuwa changamoto. Anasema ilikuwa changamoto.
Changamoto.
Anasema wengine waliondoka hawakurudi tena msibani. Hawakurudi tena. Anasema wengine waliondoka hawakurudi tena msibani. Anasema nilipokufa, nikamuuliza ulipokufa uliona nini? Akasema mimi, anasema wakati nimekufa, anasema nilijiona niko sehemu. Hiyo sehemu niliyojiona nipo, anasema mbele yangu kulikuwa kuna daraja, kuna kivuko cha kuvuka.
Ndio.
Na nikivuka kiko kivuko, ukitoka kwenye kivuko kuna namuona bibi mmoja mzee. Anasema bibi mzee amevaa nguo nyeusi na yuko kama kwenye zizi la ng'ombe, anakamua ng'ombe. Akili anapokamua ng'ombe ananiita, njoo, ananiita kwa ishara. Njoo, ananiita kwa ishara kwamba niende. Lakini anasema akitoka kwa huyo bibi kwa mbali zaidi ninaona kuna watu wengine wengi wamevaa nguo nyeupe, nyeupe sana. Wamevaa nguo nyeupe kwa mbele kabisa. Kwa hiyo kuna kivuko, nikivuka kivuko kuna huyo bibi namuona yuko kwenye zizi, amevaa nguo nyeusi anakamua ng'ombe, ananiita. Lakini kutoka yeye kwa mbele kabisa naona kuna watu ambao wamevaa nguo nyeupe sana, wengi wamevaa nguo nyeupe. Sasa mimi nikawa nataka nivuke kile kivuko, niende nifuate yule bibi anafanyaje, anayeniita.
Ndio.
Anasema wakati nawaza kwenda nivuke nifuate bibi ananiita, anasema ghafla katokea babu. Alipotokea huyu babu ameshika mkia wa ng'ombe, ananizuia, hakuna kupita, hakuna, yani anazuia, ananikataza. Kila nikitaka kuvuka niende kwa kule ninakoitwa, nikivuka sasa niende kwa yule bibi. Anasema yule babu anikataza na mkia, amesimama mbele yangu ananikataza na mkia wa ng'ombe. Anasema anakataa kabisa, ananizuia nisivuke. Kila nikitaka kuvuka yule mtu anafanyaje?
Anamkataza.
Ananikataza. Yule mzee ananikataza na mkia wa ng'ombe. Anasema wakati yule bibi naye amekazana kuniita. Anakazana ananiita njoo kwa ishara, njoo. Hatoi sauti.
Ndio.
Ananiita kwa ishara tu, njoo, njoo. Yule babu naye amekazana kunikataza nisivuke. Anasema ile hali ya kung'ang'ana, ya kufight na yule babu na kumuona yule bibi ananiita na kuona watu kula wamevaa nguo nyeupe, anasema iliendelea kwa muda mrefu. Niko kwenye mashindano, yani niko kwenye mashindano. Niko kwenye mashindano, najiuliza kwa nini babu ananizuia? Kwa nini babu ananizuia? Anasema niliendelea kuwa katika ile hali. Maana sasa ndio masaa yote usikuta hayo. Yaani ndio yuko katika hicho hati iko hiyo hali. Anasema nataka kwenda kwenye kivuko, yaani nikivuka tu kivuko nafika kwa yule bibi. Alafu nikifika kwa bibi naweza nikaenda kwa wale watu waliovaa nguo nyeupe.
Nyeupe.
Anasema huwezi ukaamini. Tuliendelea kupambana, yule babu ananikataza nisivuke na mke wake wa ng'ombe. Ananikataza. Ananizuia, ananizuia. Anasema ghafla yule babu akanichapa na ule mkia, bado kuna sifanyaje? Mbishi. Akanichapa na ule mkia. Anasema alivyonichapa tu, pa, anasema nikaumia. Yaani akaniumiza kweli ule mkia nikaumia. Anasema nilivyoumia ndio sasa ni napiga chafya narudi. Umeshaelewa?
Ndio.
Umeshaelewa mpaka hapo?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ina maana possibility kubwa kule alikuwa anachukuliwa kiuchawi.
Ndio.
Alikuwa anachukuliwa kiuchawi, muda wake wa kufa ulikuwa hujafika.
Ndio.
Kwa hiyo vyake vilikuwa anamwambia kwamba ni nguvu za giza, ni ukweli.
Kwa sababu kama mtu umekufa alafu unamwona kuna bibi afu anakuita, maana alikuwa anataka kutumika katika eneo la kimisukule.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo yule babu inawezekana alikuwa ni malaika ambaye anazuia sasa ili hata least wapendwa waje kwa ajili ya maombi.
Mm. Mm.
Kwa anasema muda ambao mimi ninatandikwa na mkia ule wa ng'ombe, nasikia maumivu, nastuka na maumivu na huku ninapiga chafya, ndio muda huo wapendwa walikuwa wamekazana na maombi huku, wamekazana na maombi, wamekazana na maombi, wamekazana na maombi.
Maombi. Mm.
Kwa anasema nilipopiga chafya, nilipoamka watu hawakuamini.
Mm.
Watu hawakufanyaje?
Hawakuamini.
Hawakuamini. Kiuhalisia lazima watu waogope.
Ndio.
Kwa anasema wengine walikimbia kama nilivyosema, wengine walinikwepa wakaniogopa. Anasema ilikuwa ni changamoto. Changamoto sana. Na katika hichi hapa kuna ushuhuda ambao ni juzi nilipata mwingine kidogo kuongezea.
Mm.
Mimi najua naongezaga juu kwa juu.
Ndio.
Ya ambao unapatana huku kidogo kwa habari ya kufufuka na kwa habari ya nguvu za giza kwamba jamani kweli kuna vitu vinafanyika.
Mm. Mm. Ndio.
Wakati mwingine hata waamini mambo ndio maana tunasema wewe kama hujaokoka na huna ulinzi wa kimungu pole, kwa sababu sijui unatumaini nini.
Mm. Mm.
Sijui kitu gani unachokitegemea. Hata kama una nguvu ya giza, waganga na mailizi na manini ambao pia hayana msaada.
Mm.
Kuna wakati tu atafika sehemu, atafika mwisho. Bado tunasema ulinzi na usalama uko katika Yesu peke yake. Basi anasema yeye, anasema mama, mimi nilikuwa sijaokoka na mume wangu pia. Kwa hiyo tulikuwa tuna ulinzi wa kimungu na tujui mambo ya Mungu. Sasa mtoto wangu mimi alifariki wa kiume.
Mm. Mm. Mm.
Alifariki, anasema alifariki mazingira kutatanisha tu. Eti nampa si uji si nini, eti chakula kikapita njia mbaya.
Ndio. Mm.
Sasa kupita njia mbaya akaanza tu analia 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 analia, kumpeleka hospitali, eti chakula kipita njia mbaya. Lakini wakiangalia hawaoni chakula kipopita.
Mm.
Anasema mtoto akafa mazingira kutatanisha, akafa.
Ndio. Mm.
Lakini sasa baada ya kufa akaanza kutoka damu, anasema kwenye mapua, si na masikio, kitu kama anatoka damu.
Mm.
Watu wanasemaga si mara nyingi mtu akifa akaanza kutoka damu hivyo inawezekana kabisa amechukuliwa kimazingira.
Ndio. Ndio.
Kwa anasema akaanza kutoka damu, tukahisi kabisa kama amechukua. Na kweli anasema siku mbili tatu before kuna mtu niligombana naye, huyo mama sio alifanya kitu, kuna kitu kilitokea sio nini, tukajibizana.
Mm.
Kujibizana akasema utaona.
Mm.
Akasema utaona. Lakini mimi sikujali, sikuamini, nilikuwa sijui habari za yule mama.
Ndio.
Kumbe ni mama ambaye anasemekana amekuwa akichukua watoto pale mtaani kiuchawi.
Mm. Mm.
Mimi sijui. Kwa alivyonichokoza nikaamini, nikambatua, nikambetua na maneno, tukajibizana, nikaondoka.
Mm.
Basi kumbe naona alikuwa amekusudia kupata mlango kufanya uharibifu kama hivyo.
Ndio.
Sasa mtoto akafika akasema huwezi ukaamini mami, tumekuja kwenye msiba, mimi niko nyumbani nalia, namuona mtoto wangu nyuma mlango.
Mm.
Namuona mtoto wangu nyuma mlango ananililia, ananyosha mikono kama nimchukue. Sasa nasema nawaambia jamani mtoto wangu huyu hapa. Watu wananiambia hakuna, wanasema nimechanganyikiwa.
Wanajua wanachanganyikiwa.
Huyu amechanganyikiwa maumivu, amechanganyikiwa.
Mm.
Sasa lakini mimi namuona. Sasa mama hivi tu ni halisi kabisa.
Mm.
Sasa namuona kabisa mtoto wangu wa kiume, namuona nyuma mlango. Nawaambia jamani msizike, msizike, mtoto wangu mimi yupo namuona. Wananiambia umechanganyikiwa. Wewe umefanyaje? Umechanganyikiwa, amepaniki, maumivu na kwa sababu kufiwa na nini amechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa.
Sasa nikitaka kwenda kumshika wananizuia. Wananiambia hapana, huyu amechanganyikiwa. Hata mimi ningesema hivyo. Unajua katika hali ya kawaida unaona labda mtu amepaniki na nini na nini hivyo.
Mm. Ndio.
Lakini sasa mimi namuona kabisa mtoto wangu analia na ananyosha mikono ananiita. Kama yani kama vile mama nichukue. So unajua leo watoto wadogo na ile ishara zao wanatoa kama mama, yani kama ananyosha mikono kama mama njoo nibebe.
Mm. Abebwe nini. Mm.
Anasema huwezi kuamini. Anasema Eliza nalia. Jamani mwanangu yule pale. Watu wanasema huyu amepagawa.
Mm.
Amechanganyikiwa kwa sababu ya maumivu. Anasema mpaka tunaenda kuzika. Mimi ninajua kabisa mwanangu hatuendi kumzika mwanangu, tumemwacha nyuma ya mlango. Lakini kila nikiwaambia sasa matokeo yake ninalia nalia mpaka nazimia. Nikizimia wanasema unaona sasa huyu amefanyaje? Amepanic. Kwa anasema unanipepea unanipepea unanipepea. Nikiamka nasema jamani msizike mtoto wangu mimi hajafa, msizike mtoto wangu hajafa. Wanasema akachanganyikiwa huyu. Anasema sasa nina maumivu, yani naona kabisa ni kwamba ikitokea amezikwa ndio kimefanyaje?
Imeisha.
Kimeisha. Kwa nalia najaribu kueleza mpaka nazimia. Wananishika, wananikamata. Kwa hakuna mtu aliniamini. Anasema ikawa hivyo mpaka tukazikana kitu mpaka leo, lakini ninajua kabisa mtoto wangu mimi hakufa. Lakini sasa nilikuwa sijaokoka, sikujua cha kufanya, sikujua cha kufanya chochote. Ni ngumu, sikuwa na ulinzi wa kimungu, nafanyaje? Aliniambia, Rosi, nilisisimka.
Mm, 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 mm,
Nilisisimka nikasema, nikamwambia unajua mimi nimekuwa nikisikia hizi story lakini sikuwahi kuhisi kama ni halisi.
mm.
Akaniambia mimi imenitokea. Akaniambia mama imenitokea hivi, imenitokea kabisa hivi mama, nakwambia namuona mtoto wangu. Nikamwambia wewe acha bwana. Akasema nakwambia sikudanganyi.
Mm.
Mimi yani nilisisimka mwili mzima. Nikasema nilikuwa najua ni story za kusadikika. Akaniambia Eliza, sio za kusadikika.
Mm.
Kiuhalisia kabisa. Yaani nikasema Mungu wangu, sasa ninazungumza na wale ambao mnafikiria mko salama na mko nje ya Yesu. My dear friend, maisha haya bila Yesu si salama.
Mm.
Ulinzi na usalama uko kwa Yesu peke yake. Kuna namna tunalindwa, kuna namna tunatunzwa, namna tofauti sana. Ndio maana unakuta mtu yani yupo anateswa, anaumizwa, anafanywa mambo ya ajabu na manguvu ya giza kwa sababu hana ulinzi wa kimungu.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu vinafanyika. Sasa Juliana tunaona hapa kweli kumbe wifi yake anachomwambia kwamba ni nguvu za giza.
Nguvu za giza.
Ni kweli nguvu za giza, kwa sababu kama ingekuwa ni kifo cha kimungu angeenda direct kwenye wale watu weupe. Kwa nini kuna hivyo? Anaona kuna mtu mwingine ambaye anamuita, na ukiangalia hali zake ni kama mshirikina. Kwa anasema kwa kweli nikapiga chafa nikarudi duniani. Anasema nimerudi, lakini niliporudi nilikuwa bado nimevimba vile vile, na tumbo langu bado liko vile vile, na matobotobo yangu mwilini bado kwa pale vile vile, na usaha bado nanuka. Anasema nanuka kweli kweli. Anasema yani ilikuwa ni changamoto. Chumba ambacho nilikuwa nakaa mimi, nilikuwa nakaa peke yangu. Watu walikuwa hawawezi kukaa kwa sababu chumba kinanuka. Na ilikuwa hata watu wakija kunisalimia wanaziba pua, unajifunika pua ndo waweze kunisalimia kwa sababu nilikuwa nanuka na chumba kinanuka vibaya mno. Ilikuwa haifai. Kwa nasema hivyo nilivyoamka, nilipofufuka niliendelea kuwa katika ile hali ya maumivu. Anasema watu wengine waliondoka wakasambaratika kwa uoga na kushangaa na vitu kama hivyo, na ile hali yangu ya kunuka na nini ikawa changamoto. Watu wengi waliogopa na watu wengi walikuwa na mashaka kwamba naweza nikafa tena kwa sababu nimeamka lakini bado niko katika hali ya udhaifu. Kwa nahisi inawezekana huyu mshikaji ni wale wenye roho saba. Sije tukiwa wadogo tukasema mtu ana roho saba, ili unapiga yani kama roho za paka. Kama unapiga unasema umeua paka, unapiga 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 kwenye gunia unaenda kutupa baharini. Kesho asubuhi yuko hapo mlangoni. Wale ambao wamefuga paka wanaelewa. Unaweza kama umekaa na paka yako mzuri, umemtunza vizuri, umemtunza vizuri, akaanza tabia za wizi, anaiba, anaiba, unakasirika, unasema yani mimi simtaki tena. Kwa sasa unamchukua, unamtandika, unatandika, unatandika, funika kwenye gunia, unaenda unatupa mbali. Kitu cha ajabu ambacho paka nimenoti, yani hata umpige anakaa kama yuko hoi. Kesho yuko mlangoni mzima. Na anakumbuka nyumbani. Jinsi amekumbukaje kuona nyumbani yani. Yani ndio jinsi walivyo, yani ni wanyama wa ajabu sana yani. Wana upendo uliopitiliza.
Na ndio maana wanatumika.
Ndio maana wanatumika, wana upendo sana uliopitiliza. Basi kwa anasema lazima watu wanasema huyu ana roho saba. Inawezekana na amerudi, lakini yani inawezekana usiku huu asikae tena, akafanyaje? Akaondoka. Anasema siku hiyo ambayo nilipiga chafa nikafufuka ilikuwa Jumatatu. Ile ambayo saa 12 jioni nilifanyaje? Nilifufuka. Kwa anasema niliporudi sasa na hali yangu ile ile, anasema usiku umefika sasa. Mimi si bado naumwa, nani wa kunisaidia? Mamangu akamwambia mume wangu, sasa utalala na mke wako. Sasa mume wangu alikataa kata kata. Akasema hapana, mimi siwezi kulala naye. Mimi siwezi kulala naye. Mimi siwezi kulala naye kabisa. Wewe ndo mama mtu. Wewe mama ndo ulale naye.
Mwanamke mwenzako.
Wewe ndo mama, wewe si ndo mwanao. Wewe mwanao ulala naye. Kwa anasema ninawasikia wanaulishiana mpira.
Mpira.
Kwa mume anasema, wewe mpenzi lala, mimi hapana hapana hapana. Wewe ndo mwanao ulale naye. Anasema basi, anasema mama akasema siwezi. Mimi mwenyewe sifanyaje?
Siwezi.
Siwezi kabisa. Sasa basi ikabidi watu walikuja msibani baadhi wajitolee kulala na mimi. Kwa nasema nilala usiku huo, nasema hakuna kulala sababu maumivu. Nasema naekewa mito kila upande, ni kama vile nimekaa tu. Nasema nateseka, yani niko harufu mbaya, maumivu na kitu kama hivyo. Anasema nilikaa hiyo usiku Jumatatu nikalala, Jumanne nikashinda nikalala. Anasema siku ya Jumatano ikafika pia, ikafika usiku. Anasema ikafika usiku silale kama nilivyosema. Maumivu makali. Bado najiuliza kitu gani kimetokea. Bado niko katika imani yangu. Wala sitaki kuamini kingine chochote. Kwamba nilikuwa wameomba, wamefanyaje mimi sijui. Mimi ninachojua mimi imani yangu ni ile na nitakufa katika imani ya baba yangu. Anasema basi nikiwa katika hiyo hali ya maumivu makali, nikiwa sipati usingizi, watu wanalala, mimi siwezi kulala kwa sababu maumivu, nimekata tamaa, nimechoka. Anasema ghafla, anasema mwanga mkubwa sana ulitokea. Anasema macho yangu niliona mwanga mkubwa sana ukitoka juu. Mwanga mkubwa sana. Anasema mbingu zilifunguka. Zilipofunguka mbingu nikaona mwanga unashuka. Anasema uliposhuka ule mwanga nikamwona mtu. Anasema huyu mtu amevaa mavazi meupe ambayo nashindwa kuelezea weupe wake. Anasema mavazi meupe sana. Anasema meupe pe. Yaani meupe pe. Alafu anasema mikononi mwake alikuwa ameshikilia moyo wangu.
Ameushikilia moyo wangu. Anasema alipofika karibu na mimi, msalaba ukawa mbele yake. Yaani msalaba uko mbele yake, then yeye ndo amesimama. Anasema aliponikaribia niliweza kuona alama za misumari kwenye mikono yake. Akanionyesha alama za misumari. Akanionyesha alama za misumari. Anasema ni mzuri, mweupe, mzuri sana. Anasema ana nywele nyingi. Anasema nashindwa kuelezea nywele zake nyingi, lakini nywele ziko ruzi, yani nywele nyingi ziko ruzi. Anasema kuna jinsi zina, si nikwambieje, unajua nywele marefu yani akiwa kuna jinsi, anasema zipo, yani anasema nywele yani si nikwambieje. Anasema nywele zake ni nyingi sana. Nywele zake ni nyingi, alafu kuna jinsi yani zipo zilivyo, yani kuna jinsi zinakaa yani hivyo. Anasema ana macho ambayo sikuweza kuyaangalia. Anasema macho yenye mwanga ambao sijakuona taa ya aina yoyote duniani inawaka kama ile macho. Kwa anasema sikuweza kuyaangalia yale macho yake. Sikuweza kuyaangalia kabisa. Anasema na anavyokuja kwake ni kama vile anasema ni kama vile ana, yani kama anapaa, yani kama anapaa. Anasema ilikuwa ajabu. Nilibaki kumshangaa yule mtu nikiwa najiuliza nini kinachoendelea. Usiku saa 6 huo, siku ya Jumatano.
Ndio.
Anasema yule mtu akachukua moyo wangu, akanionyesha, akaniambia akisema kwamba akaniambia kwamba nachukua moyo wako na usafisha, nitaurudisha siku ya Ijumaa. Akasema unaona huu moyo wako? Huyu moyo wako una upande mmoja. Akanionyesha moyo wangu mweusi upande mmoja. Akasema huu upande huu umepata shida kwa sababu ya magonjwa. Upande huu umepata shida kwa sababu ya magonjwa. Lakini mimi nitafanyaje? Na nauchukua ninaenda kuusafisha. Alafu nitakurudishia siku ya nini?
Ijumaa.
Siku ya Ijumaa. Hapo ni Jumatano usiku. Kwa anamwambia hivyo, nitakurudishia siku ya nini?
Ya Ijumaa.
Ya Ijumaa. Anasema aliponiambia vile, mimi bado nimeshangaa, sijui nafanya nini. Sababu yani unaweza ukapata wazi kabisa kwamba huyu ni Yesu.
Ndiyo.
Dalili zote zinaonekana ni Yesu. Ukiangalia mavazi, ukiangalia macho, ukiangalia nywele, ukiangalia misumari mikononi, ukiangalia ishara ya msalaba.
Misumari mikononi.
Anasema nibaki nimeshangaa. Najiuliza nini kinafanyaje, kinachoendelea. Anasema basi akachukua moyo wangu alafu akaondoka nao. Sasa alivyoondoka chumba kikarudi tena kuwa na giza. Nikabaki kujiuliza ninaota ni nini kinaendelea, sema sielewi. Lakini ni kitu halisi, sijalala sababu ya maumivu, mimi nilikuwa silali kwa sababu ya maumivu. Kwa hiyo nikajua kabisa hapa huyu ni Isa bin Maryam amefanyaje?
Amekuja.
Amekuja. Huyu ni Isa amekuja. Sasa basi asema nilipoondoka tu mimi nilianza kunena kwa lugha. Kumbuka sijaokoka, sijaongozwa sala ya toba, sijawekewa mkono kujazwa Roho Mtakatifu. Anasema nilianza kunena kwa lugha tu. Nanena kwa lugha, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha. Anasema nilijazwa Roho Mtakatifu hapo hata sijui ilitokea wapi. Anasema nilinena, nilinena, nilinena. Anasema wakati nanena kwa nguvu vile, watu walikuwa bado hawajaondoka wamekuja kwenye msiba. Bado watu hawajaondoka wengine wote. Wakapaniki kwa sababu ya imani yetu na nini, wakahisi labda nimepagawa mapepo.
Mapepo, ndio.
Walichofanya wakatafuta mikaa na ubani na nini, wakaanza kuchoma. Na kwanza bibi kwanza kusali sala na nini na nini. Anasema wifi yangu akasikia, akajua hii si pepo, hii ni Roho Mtakatifu. Akawafuata akamwambia, jamani, mimi nilishawaambia huyu mtu mniachie. Naomba vitu vyenu vyote mwache kufanya. Mniachie huyu mtu, hii tenda yangu hii. Mniachie mimi. Hii ni tenda yangu, mniachie.
Ya kwake.
Anasema uwezo kaamini. Wifi yangu alichofanya akaniwekea mkono kichwani. Asiponiwekea mkono nikatulia. Nikapoa kabisa. Na Mungu anasema Roho wa Bwana watii manabii. Sasa basi alipowekea mkono anasema nikatulia zangu. Nilipotulia nikawa sawa. Baada ya kuwa sawa, wifi akatoa watu wote ndani chumbani. Akasema sasa watu wote tokeni. Nataka niongee na wifi yangu. Sasa basi watu walipoondoka wote akaniuliza, wifi niambie nini kimetokea? Niambie nini kimetokea? Akasema mimi nikamwambia wifi, Kilichotokea leo cha ajabu ni nini?
Mm.
Akasema mimi nimemuona mtu, nimeona mwanga mkali kutoka juu, mbingu ikafunguka, nikaona mtu anashuka.
Mm.
Aliposhuka huyu mtu mzuri sana, mweupe, amevaa mavazi meupe, mbele yake kuna msalaba. Alafu pili akanionyesha mikono, alama za misumari, nywele zake ziko hivi, macho yake yako hivi, nimeshindwa kuangalia wifi, lakini amenionyesha moyo wangu, ameushikilia mkononi, amenionyesha, ameniambia anaenda kuusafisha, atanirudishia Ijumaa.
Mm. Mm.
Akasema kweli, akasema kweli wifi, nimeona kweli, akasema kweli. Akasema basi kaa kimya hivyo hivyo, usimwambie mtu yoyote, hebu tulia hivyo hivyo.
Mm. Yoyote. Mm.
Wewe fanyaje? Tulia hivyo hivyo.
Tulia.
Basi anasema nikabidi ninyamaze. Lakini pamoja na hiyo bado nasema mimi nitakufa katika imani yangu. Anasema pamoja na kuona kile kile ndani, yani bado naamini kwamba yani hapana.
Mm.
Yani ni hapana. Yani sio jua mimi hapana.
Mm. Mm.
Siwezi kuwa Mkristo, haiwezekani.
Mm. Mm.
Sasa basi nikakaa. Nikabaki na maumivu yangu. Naendelea, yani kumbuka Jumatano usiku.
Ndio.
Asubuhi kaamka Alhamisi.
Alhamisi ndio.
Nasema nikaendelea Alhamisi na maumivu. Unajua ukiwa unauma masaa hayaendi.
Mm.
Kwa sababu ya maumivu masaa hayaendi kabisa.
Mm.
Kwa anasema basi nikaendelea na maumivu yangu ya Alhamisi, nikaendelea na maumivu makali. Anasema ikafika usiku nikalala. Nilipolala kesho yake asubuhi ikafika Ijumaa. Anasema ilipofika Ijumaa siku hiyo niliamka ninaharisha.
Mm.
Anasema ninaharisha, kumbuka siwezi kutembea.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natambaa tu kwenda kujisaidia. Anasema kumbuka nilikuwa sipati choo, sili chakula, silali, maisha yalikuwa magumu.
Mm.
Yaani mateso kweli kweli.
Sana.
Anasema nikaanza kuharisha. Anasema ninaharisha vitu vyeusi.
Mm.
Naharisha vitu vyeusi vyeusi. Anasema ninakimbia kwenda chooni narudi, nakimbia kwenda chooni narudi, nakimbia kwenda chooni narudi, nakimbia kwenda chooni narudi. Anasema niliteseka siku nzima ninaharisha vitu vyeusi, lakini tumbo halipungui wala mwili haupungui.
Mm. Mm.
Ninaharisha tu, natambaa naenda kwa sababu uzito ule, natambaa naenda hivyo. Hasa niliharisha hivi mpaka ikafika saa 12 jioni. Ilipofika saa 12 jioni ile hali ikakata.
Mm.
Ilipokata mimi nikarudi zangu, nikakaa zangu sasa nimetulia nasubiri siku iingie. Kama kawaida najua silali kwa sababu maumivu, nabaki macho.
Ndio. Mm.
Anasema cha ajabu, lakini usiku ulipoingia ule usiku wa Ijumaa nililala kama mtoto mchanga.
Mm.
Anasema nililala usingizi ambao unashindwa kuelezea. 444. Anasema nililala usingizi ambao sijawahi kuona kwa muda mrefu sana, sijawahi kuona usingizi wa design hiyo.
Mm. Mm.
Anasema nililala 444. Anasema nilipoamka asubuhi Jumamosi asubuhi, anasema huwezi ukaamini, ninashangaa hata watu walikuwa msibani bado watu walikuwa hapo kwenye msiba.
Mm.
Anasema nilipoamka, anasema nilijikuta niko kama nimechongwa.
Mm.
Yaani unajua kuchongwa, yaani kwamba tumbo lote halipo, vidonda vyote, matobo yale yote yameziba, yabaki tu alama.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Mwili ulikuwa umevimba ule, hakuna kitu. Nimerudi yani kama nimenywea yani.
Umenywea. Mm. Mm.
Yaani nimenywea, nimerudi yani vile nimenywea, yani kama mtu amechonga, yani amechonga, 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 ameniacha ni vile ninavyopaswa kuwa.
Mm.
Anasema nilivyostuka, nilivyojiangalia, nilistuka. Mimi mwenyewe kwanza nilistuka. Kwamba unajua ushazoea kwa ni jitu fulani la ajabu ajabu.
Mm.
Anasema ni hivyo. Anasema hakuna maumivu, hakuna chochote, ni mzima, mzima, rozi mzima.
Mm. Mm. Moyo umerudishwa.
Moyo kama nilivyoambiwa kwamba Ijumaa nitakurudishia moyo, nafikiri kwa operation kabambe.
Mm.
Yaani operation ile dawa ile nusu kaputi ilopigwa ilikuwa balaa.
Mm.
Pigwa nusu kaputi ya hatari.
Mm.
Alafu potelea usingizini.
Mm.
Nafikiri usiku huo sasa Yesu akafanya kazi ya ajabu sana kuhakikisha anaondoa kila changamoto katika mwili wa Juliana.
Mm. Kitu. Mm.
Anasema niliamka kama nimechongwa. Anasema niliangalia vidonda sivioni, niliangalia tumbo silioni, kila sehemu nimenyauka, nimekaa vizuri. Anasema nikapiga kelele, nikaita wifi kwa nguvu.
Mm.
Kitu ambacho nilikuwa siwezi kuongea. Unafahamu kama tumbo limevimba huwezi kuongea kwa sauti.
Ndio. Mm. Mm.
Anasema nikapiga kelele nikiita wifi. Hata hiyo ndio muujiza kwa sababu nilikuwa siwezi kupiga kelele hivyo.
Mm.
Anasema nilivyopiga kelele kwa nguvu kuita wifi, akakimbia akaja, nikamwambia wifi, Yesu kaja.
Mm.
Yesu kaja leo usiku, Yesu kaja.
Mm.
Yesu kaja. Yesu kaja. Sasa napiga kelele naomba tu Yesu kaja, Yesu kaja.
Mm.
Yesu kaja. Anasema njoo uangalie Yesu kaja.
Mm.
Njoo sasa, kwa sababu nilijua haiwezekani kabisa hivi hii hali ikatokea kama Yesu hajafanya.
Ndio.
Kumbuka Jumatano ahadi aliniahidi kwamba anaenda na moyo wangu atanirudishia Ijumaa.
Atarudi Ijumaa.
Kwa maana moyo wangu ukarejeshwa, uzima wangu ukarejeshwa, kila kitu changu kikarejeshwa. Anasema napiga kelele, namwambia wifi njoo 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 njoo, Yesu kaja. Njoo kaja. Yani hapo anasema najiangalia nashangaa kwanza, najiona kama nimekuwa mdogo zaidi. Unajua kama kata naumwa anafikiri alipungua.
Ndio.
Lakini kwa sababu kuvimba na tumbo lile akaa haoni kama imepungua. Sasa kama magonjwa, uvimbe umeondoka, kila changamoto imeondoka, lazima mwili utaonekana. Sababu kama ulikuwa uli vizuri, ulali vizuri, utasema alipungua.
Ndio.
Kwa anasema nimekuwa mdogo, yani nimekuwa mwembamba, yani anasema kama nimechongwa. Yani nimekuwa mwili yani mwembamba. Anasema wifi akaja, yani anashangaa, anasema watu wote wanafanyaje?
Wanashangaa.
Wanashangaa. Anasema ikawa ni kitu cha ajabu. Akiangalia matobo yangu yale ambayo yanatoa usana nini, anasema bakia tu makovu, sina tundu lolote, sina usawa wote. Anasema nguo nilikuwa nimevaa nimejifunika funika nikayatupa huko. Anasema ilikuwa kitu cha ajabu ambacho nashindwa kuelezea, lakini kiuhalisia imenitokea hivi kwangu mimi. Anasema hata alama zilikuwa zimebakia. Sasa basi nikawa nimepona hivyo kirahisi hivyo. Nimepona hivyo. Na hapo hapo nikasema mimi kuanzia leo Isa bin Mariam ndo Mungu wangu. Mimi nampokea huyu Yesu na sikubali mtu yoyote aniambie chochote kuhusu huyu Yesu. Kwa sababu kwanza mimi nimemuona, amenitokea mimi, nimemuona. Ni kweli watu wanamzungumza na nini, lakini mimi nimemuona amenitokea. Lakini cha ajabu alichoniambia, hii haiwezekani, mimi nimehangaika kote, nimefanya kila kilichowezekana. Huu uponyaji sio wa kawaida, huu ni Yesu amefanya katika maisha yangu. Anasema ikawa ni shangwe, uzima ukarudi, watu wakaanza kushangaa. Kumbuka kwenye familia ambao wanaamini vinginevyo, unatangaza kwa habari ya Yesu, unaweza ukaelewa vile ambavyo ilikuwa ajabu na ukweli.
Ndio.
Anasema kwa kweli ilikuwa kitu cha ajabu ambacho nashindwa kuelezea. Sasa leo ninaishia hapa, tunaendelea kutokea hapo. Itakuwaje? Yuko kwenye familia hii ndio Yesu ameshamponya. Ataendelea kukubalika, atafukuzwa, ataendelea kukubali, ataendelea kukubalika kuendelea na wokovu, ama itakuwaje?
Yeye na wifi yake.
Yeye na wifi yake. Maana sasa ishajulikana kwamba huyu mtu sio, kumbe sio wa kwetu na yeye, kumbe huyu nani mtu wa tofauti. Yuko kwenye familia lakini mtu wa tofauti. Sasa kutokea hapo, wiki ijayo tutaendelea kutokea pale. Usiache kusikiliza. Bila shaka umefurahia ushuhuda kama mimi ninavyofurahia.
Oh, kabisa.
Umefurahia kama ninavyofurahia.
Yeah.
Wakati mwingine tunapozungumza habari za Yesu, watu wanafikiri ni vitu vya kusadikika.
Ndio.
Lakini kwambia kitu Yesu ni halisi. Tukikwambia kwamba kuna kufa, ni kweli kuna kufa. Tukikwambia kwamba kuna mbingu ipo, mbingu kweli ipo. Nikikwambia kwamba Yesu atarudi, Yesu atarudi na kweli yupo anafanya. Inawezekana hajawahi kukutokea. Inawezekana hujawahi kuona vitu hivyo kama ambavyo Juliana amepata neema ya kuona, lakini akiwa katika dhambi, akiwa na imani nyingine kabisa, Yesu bado anamtokea. Ndipo unaona kwamba kweli Mungu ni wa neema, haangalii kwamba yani lazima ujitakase sana labda uwe uishi hivyo ndio akutokea. Yaani kuna jinsi mimi napata shuhuda nyingi sana za watu ambao yani hata wenye dhambi tu, alafu kuna neema tu anawatokea tu, alafu anazungumza nao, anawatendea mambo fulani ya ajabu kabisa, na kutokea hapo anakuwa amejitambulisha kwao na wale watu, na kwa sababu ya kumwamini na kuwa watu wa ajabu sana katika dunia hii. Kwa hiyo nikwambia Yesu yupo, Yesu anaponya, Yesu anafanya. Wiki ijayo tutaendelea kutokea hapo sasa. Juliana amepona, lakini familia yake haiamini kabisa katika Yesu. Inakuwaje na inakuwaje kutokea pale sasa wanaendelea kutokea hapo inakuwaje? Mume wake anasema nini? Mume wake anasema nini? Na ndugu na jamaa wanasema nini?
Sawa.
Tupate message?
Kuna jumbe hapa na utaendelea kutuma msikilizaji kupitia namba zetu za 0745 000 075.
Ndiyo.
Anasema jamani, tumebarikiwa sana, Yesu ni mzuri.
Amen.
Anaitwa Mwamini Mgase.
Amen.
Asante. Na huyu anasema anasema dada Rosi, anasema hapo nitakuona YouTube.
Ataka?
Hapo nitakuona YouTube.
Atakuwa na YouTube. Okay.
Haya, sawa. Anasema mama, wengi wanateseka japo wana imani zao. Anasema kweli nje ya Yesu si salama, bali ulinzi mkuu na msaada uko kwake Yesu. Anaitwa Mchungaji Longida Laiza kutoka Londoto.
Kabisa. Amina mchungaji.
Lakini anasema mama, ushuhuda, Anasema uliopita ulikuwa ni mkali sana.
Mhm.
Anasema na huu pia vile vile ni hatari. Anasema unatujenga sana. Anasema nakusikiliza kila siku. Ni mdau mpya huyu. Anasema kwa upande wa SMS, lakini mimi nakusikiliza kila siku.
Amina.
Anasema katika shuhuda zako.
Mm.
Haya.
Mm.
Na huyu anasema dada Rozi na mama hapo mjengoni, Mungu awabariki sana kwa ushuhuda mzuri. Anaitwa Felista Munisi kutoka Machame Kieri, asante.
Mm. Mm.
Na huyu anasema shalom mama, Mungu akisema ndio hakuna wa kupinga. Anasema kumbe kuna watu wanapitia magumu hivi sana.
Mm.
Anasema huyo wifi nimemuelewa. Anasema vizuri sana, Mungu azidi kumbariki.
Amen.
Anaitwa Michael Deus kutoka Masama Mula, asante. Lakini anasema da mama leo imekuwa kali. Anasema kama huyo mama hajaogopa kutaja jina lake, tulikuwa tunaomba tumuone. Haya.
Hawezi challenge. Wanaomba wamuone. Ah, ni mtumishi amejaa roho sana yani. Mhm.
Haya. Na unasema shalom hapo studio. Anasema Yesu anampenda sana Juliana, azidi kuendelea mbele.
Sana.
Mama Isaya kutoka TPC.
Sana.
Na huyu anasema asante mama kwa ushuhuda, Mungu azidi kukubariki.
Mm.
Angela wa Soweto.
Mm.
Lakini ujumbe mwingine anasema da, anasema Yesu ni mzuri na ni halisi sana, mwili umenisisimka sana kwa habari ya huu ushuhuda.
Mm. Mm.
Ubarikiwe mama kwa ushuhuda. Anaitwa Juliana Bayo.
Amen.
Asante Juliana. Lakini anasema nasikia kujazwa Roho Mtakatifu na mtukuza Mungu kwa huu ushuhuda. Angela wa maili 6 madukani.
Amen. Amen.
Amina, jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Anasema ni moto lao Petro Daniel Ntagira kutoka pande za Rau. Shalom mama, hakika tumebarikiwa na ushuhuda.
Amen. Amen.
Hajasema ujumbe, lakini ushuhuda ni mzuri sana. Mungu akubariki. Na anasema asante mama, tunabarikiwa sana na shuhuda na ninawapenda sana hapo studio. Anaitwa Beatrice kutokea Moshi Uru.
Amen.
Haya, ushuhuda ni mzuri sana, Mungu awabariki.
Amina.
Mama Alphonse kutoka Mikocheni.
Mm. Mm.
Asante kutoka huko. Lakini wanasema mama, kwenye swala la kumuona Yesu, hata mimi nilishamuona kwenye ndoto. Anasema nilimuona yuko mlimani anasali, kavalia mavazi meupe.
Mm.
Anaitwa Mama Nei wa Weruweru. Haya, asante.
Mm.
Na Dickson kutoka Kirwani, msitu wa Tembo, Mungu anatenda sana maajabu.
Amen.
Na huyu Joseph Muna kutoka Mwenge, naamini kila kitu Mungu anaweza. Kwa upande wake yeye ametuma jumbe hivyo.
Amina.
Na anasema shalom mama na dada, jamani kweli Yesu ni mzuri, tumwamini tu. Nawapenda sana hapo studio, mama yangu pamoja na dada yangu. Anaitwa Esther Munisi kutoka Machame. Asante Esther kutoka pande hizo za Machame.
Mm.
Na huyu anasema kweli mama umenifundisha sana. Recho kutoka Sanya Juu.
Mm. Amen.
Haya, huyu anasema nilikuwa na usingizi hadi umekata. Beatrice kutoka Londoto.
Hilo umekata kwa uzuri, sio kwamba kwa kuogopa.
Kabisa. Ya kutoka Half London Boma Ng'ombe. Beatrice. Kutoka Half London ulale tu sasa.
Sasa ulale sasa. Sasa unaweza ukalala.
Ushuhuda umeisha, au subiri kesha na Fountain.
Kabisa.
Anasema shalom mama pamoja na dada Rose. Anasema mama umetuacha patamu, lakini tunajifunza sana kuhusu msimamo wa imani. Kumbe imani ina nguvu sana kiasi hiki.
Amen.
Jeremia wa Tindigani Kati.
Amina.
Amina. Jeremia, asante. Na ujumbe mwingine hapa, usipige simu kwenye SMS, wetu tu ujumbe mfupi nami nitaweza kupitia namba zetu za studio. Wanasema dada Rose, kwa kweli Mungu anasema ni mwema, ni mwema sana. Anasema pole, anasema poleni, anatoa pole kwa huyo dada kwa misukosuko ya hapa na pale. Anaitwa Gabi Tesha wa Urunjari.
Mm.
Asante Gabi.
Misukosuko hapa na pale. Sasa misukosuko hapa na pale ilikuwa ni bonge la jaribu.
Sana. Hii sio unajua hapa na pale ni kama kitu kidogodogo hivi.
Sasa misukosuko vitu vidogo vidogo tu. Ilikuwa jambo dogo.
Hii ni gharika.
Ah, kwa kweli ilikuwa ni ya mtiti. Ah ah.
Akasema pole pole sana dada Juliana kwa gharika. Na huyo anasema Mungu mkubwa kwa kweli, nimefurahi.
Amina.
Anasema kila ninaposikia, anasema ila niliposikia amemuona Yesu kwa kweli niliogopa mno.
Kwa nini?
Anasema sijui kwa nini. Anaitwa Glory kutoka Naibili.
Unaogopa kumwona Yesu ndugu? Hayo ni kazi.
Nafikiri siku ya mwisho.
Hapa ni hatari.
Tumebarikiwa sana. Anaitwa Godlizen. Asante sana Godlizen.
Mm.
Na anaitwa Eliza kutoka Moshi. Anasema Pamoja sana hapo studio, lakini Yesu ndio kila kitu, mpaka nimesisimuka na huo ushuhuda.
Amina.
Ushuhuda ni mzuri sana, natamani Yesu anitokee na mimi. Aitwa Diana.
Amina. Mungu akupe haja ya moyo wako.
Amen. Kwa kweli, kwa kweli.
Yeah.
Kwa kweli unajua unakuta mtu kuna kitu ambacho anapitia, anatamani angekutana na Yesu, yani ile uso kwa uso.
Kabisa.
Lakini ni mwaka wa kukutana na Bwana.
Lakini mwingine nani, huu ni mwaka kukutana na Bwana uso kwa uso. Lakini pia wakati mwingine mtu anasema kwamba kuna jambo anapitia.
Ndio.
Wakati mwingine tu ni matamanio tu ya kumpenda Mungu.
Mtu anatamani Mungu ndio.
Unasema kwa nini Mungu hata siku moja nisikuone Yesu, yani kuone tu. Mimi kuna wakati niliombaga sana.
Nakumisi.
Kama Yesu natamani tu yani nikuone tu siku moja. Nikaomba sana, nikaomba sana. Unajua ni neema.
Ndio.
Kwa hiyo imefika sehemu, sasa ikikupendeza Bwana. Ikikupendeza Bwana.
Ingawa natamani.
Ila kutamani natamani. Kwa hiyo kuna watu afu alafu sisi tujiuliza kitu kimoja hivi, mara nyingi hata wale ambao wamenyooka hawamuonagi.
Ndio. Yeah, unamisi. Ndio.
Lakini wengi wanamuonaga ni wale ambao unakuta ni wale watu yani walikuwa wana mambo mengi sana, yani wana shughuli nyingi sana yani.
Wana mambo mengi sana. Hapo kwa katikati unajua
Katika shughuli zile ndipo anawatokea. Yesu anaona hii ni mission impossible. Ngoja niende mwenyewe.
Kabisa, na ndio nataka niseme hivyo. Unajua mama, unachokiona ni kwamba walionyooka wanamuona katika kila kitu, kwa sababu anajua hata hatua ni Mungu, kwa anajua niko naye hapa kwa hapa, kwa hiyo anajua kabisa ni naye muda wote ni naye.
Katika kila eneo. Ndio. Hapa hapa.
Sasa mwingine anakuwa haamini chochote, kwa hiyo Mungu anaamua tu ajitokeze, mimi huyo hapa.
Naamini. Aamini kabisa, aamini chochote. Tokeza ile aamini, ile amwamini kwa, yani kwa kuthibitisha kwamba sasa ndugu ndio mimi hapa. Wale ambao tunaendelea kutamani kumuona, tuendelee kuamini.
Tutamwona kwenye mambo mengine. Kama kawaida. Kama kawaida tunamuona kwenye uzima, tunamuona kwenye nini, kwenye kazi, basi hivyo.
Lakini inapendeza kumuona uso kwa uso.
Yeah, sana.
Yaani kuna jinsi tu yani. Yaani kuna namna tu.
Unatamani. Unamisi hatari. Haya.
Kabisa, kuna namna tu yani.
Ujumbe anasema anasema hapo studio jamani, mimi anasema ni Muislamu, ninaitwa Isa, lakini huwa nashangaa sana na kuwa ni mfuatiliaji sana wa mambo ya Yesu.
Ndugu, neema inakuita.
Anasema kuna kipi mbele yangu?
Neema inakuita, neema inakuvuta.
Anaitwa Isa Bingwa kutoka Ndambwe.
Oh, hiyo ni neema inakuvuta. Mungu anakusudi na wewe.
Na anasikilizaga kweli, tunaonaga jumbe zake. Kuna wengine pia kabisa ni wanasikiliza alafu wanakuaga kabisa, bwana tunaenda msikitini, tunafanyaje? Anambia anaenda alafu fresh.
Hata mimi na kama wawili nawafahamu sana marafiki zangu. Lakini wananifuatilia sana, wanafuatilia sana redio sana na mahubiri wanafuatilia sana.
Sa.
Wanakuambia, tumefurahi sana, mwambie pastor Mungu ambariki sana. Na ni wale wamenyoka. Yaani wamenyoka sana yani. Yaani nawafurahia sana. Unajua kuwafurahia?
Sana.
Nawafurahia sana. Na singipa kuambia, Mungu akubariki sana. I was like, what? Hii inatoka kwa huyu mtu.
Yeah, ni kweli, unajua.
Yaani Mungu akubariki sana yani. Yaani unaona what? Mungu anibariki inatoka kwa huyu mtu. Yaani unajiona oh God. Kwa hiyo najua kuna neema ipo ya.
Sana.
Endelea kusikiliza, endelea kutufuatilia. Tunaamini, mimi naamini kama neno Mungu linasema kwamba hakuna anayekuja kwa Kristo isipokuwa amevutwa na Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo tunapoendelea kusikia, na chanzo cha imani ni kusikia.
Ndio.
Tunapoendelea kusikia na kusikia na kusikia, kuna siku Mungu atajifunua na kujidhihirisha kwa mtu mmoja mmoja. Atajitambulisha kwa mtu mmoja mmoja binafsi kwa wakati wake na kwa majira yake.
Mmoja mmoja. Kabisa. Haya, tupitie tena jumbe. Anasema napata vizuri kutoka Shabaha, Mbarikiwa, anaitwa Queen Shirima, asante. Lakini Shalom Studio, ushuhuda ni mzuri, Yesu azidi kujifunua kwa wengine. Wilson kutoka Kawaya.
Amina.
Asante Wilson. Lakini ujumbe mwingine ambao ninao hapa anasema mbarikiwa kwa kweli, tunajifunza mengi kupitia kipindi hiki cha ushuhuda. Michael Kitomari kutoka Kidire, ainuliwe Mungu kwa matendo makubwa, Yesu alomponya Juliana, na wote tumwamini Yesu anaweza yote.
Amina. Amina.
Sembeta Laiza kutoka pande za Mawala. Anaitwa Reward Mbonea kutoka Makondeko, tuko pamoja mpaka tamati. Mungu ni mwema sana, anampa huyo dada hilo jaribu alopitia, anampa pole. Anaitwa Mama K wa Tela Mande.
Amina.
Lakini ujumbe mwingine ambao ninao anasema kwa ukweli nampenda Yesu.
Jamani sana. Yaani hapa kusema ui.
Amina.
Anaitwa Leonard Fue Sanya Juu.
Endelea kumpenda sana.
Yaani kwamba anashindwa, yani afanyeje.
Asemeje?
Lakini jamani, ushuhuda wa leo anasema hakika tunazidi kuongeza level ya imani. Mbarikiwe sana. Anaitwa Joshua Chozi kutoka pande za Siha. Lakini ujumbe mwingine ambao ninao hapa, jumbe ni nyingi kweli kweli, na wengine wanapiga simu. Jamani, usipige simu, tuma tu ujumbe mfupi. Anaitwa Meshak Chao kutoka Katiti. Ushuhuda ni mzuri, tumejifunza. Mungu awabariki mama kwa ushuhuda mzuri. Pendo kutoka Kibosho.
Amen.
Jeremia Sabinusu Akia anasema leo pia tunajifunza kuna wakati Mungu anaweza kukupeleka mahala pa kazi mahala kwa kazi maalum. Pia swala la kuoa au kuolewa ni imani nyingine, tusikurupuke tu bali tumsikilize Roho Mtakatifu, sio hisia zetu.
Amen.
Haya, asante. Na huyu anasema Yesu ni mwema sana. Anasema kama amemponya ujue Mungu akipanga kitu hakuna atakaye kataa. Anaitwa Jacob. Asante sana Jacob kwa ujumbe wako.
Amen. Amina, naona muda umeenda sana.
Ndiyo, kabisa.
Tufike mwisho. Niseme tu kwamba nashukuru kwa kusikiliza ushuhuda. Tutaendelea wiki ijayo. Tutashangaa mambo makubwa sana ambayo Yesu aliendelea kumfanyia Juliana na bado anaendelea kumfanyia hata sasa. Ninaamini sana katika jina la Yesu, ninaamini sana katika Yesu. Ninaamini kwamba ni Mungu, ninaamini kwamba ni mwana wa Mungu, ninaamini kwamba yeye ni Mungu anajitosheleza na yeye anafanya mambo hata sasa anatenda. Na ni halisi. Wakati mwingine unajua utaposoma Biblia watu wanafikiria ni kitabu ambacho kimetungwa, ni hadithi ambazo zimekusanywa tu na watu kwa ajili ya kucheza na akili za watu, kwa ajili ya nini. Lakini nikwambie kitu wewe ambaye uamini kwamba kuna Mungu, Mungu yupo na Yesu yupo na Roho Mtakatifu yupo na wanafanya kazi hata sasa katika umoja.
Ndio.
Kwa hiyo ni kutia moyo wewe ambao umekata tamaa, ukihisi kwamba labda Yesu haoni unachopitia, labda Yesu hasikii, kutia tu moyo kwamba Yesu anasikia, Yesu anaona unachokipitia na atafanya, atatenda kwa wakati na majira yake. Unachotakiwa ni kuendelea kumwamini na kuendelea kuomba ukiamini katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini ongea wale ambao pia hawaamini kabisa, niseme tu kwamba nikutambulishe kwa Mungu wetu, yuko halisi na ni Mungu anayefanya na ni Mungu anayesikia na yuko hai. Kwa hiyo hicho tunaamini na ni uhalisia na uhakika usiokuwa na maswali. Kwa hiyo niendelee kukuomba usiache kusikiliza My Testimony wiki ijayo. Tutakapotoka tukiendelea tena katika hatua nyingine inayofuatia kwamba baada ya kufufuka, baada ya uponyaji huu sasa Juliana anafanya nini kutoka pale, ndio tutaendelea kutokea pale. Na Mungu akubariki sana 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 kwa kukubali kusikiliza ushuhuda sasa hivi. Leo nilikuwa naongea na mtu mchana akaniambia, kaambia ushuhuda wa leo na ushuhuda mzuri sana, mwenyewe niko excited kutoa. Karibu tusimulie, nikamwambia niache mie. Nilikuwa naongea na Mama Diva, kaambia niache mimi, sifanyi kazi mara mbili. Wewe sikiliza usiku. Unataka kunichosha.
Ukilala imekula kwako.
Wewe asema bwana mimi nani? Wote mimi naogopa bwana, zingine zinaogopesha, mimi naogopa, naogopa nitaota. Nikamwambia basi imekula kwako kwa sababu sikwambii. Yaani kusimulia saa hizi, nisimulie usiku. Utajijua.
Huo ni muda wa ziada.
Na kwa hiyo naamini kuna watu ambao hawajaogopa. Najua kuna watu watalala vizuri bila hofu.
Kabisa.
Na wengine saa nyingine usiku huu wa Yesu, huu wa leo Yesu atawatokea pia.
Ndio.
Ila sasa sio vya kusadikika, sio vya kuvuta hisia.
Muone huyo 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 aje.
Eza anasema yeye Yesu atamtokea leo.
Ana agenda naye.
Anajienda naye. Ila sasa hisia kwa sababu umesikia akili, umetafakari, ukaota, ukasema nimeona.
Unamtengeneza.
Hapana. Kumbuka Juliana alikuwa hajalala, alikuwa macho kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ukilala ukaota, inawezekana umeota kile ambacho umekisikia na shauku yako na matamanio yako tu, ukajikuta umefanyaje na vile umemiss Yesu ukamuota.
Uso kwa uso.
Ukamuota, japokuwa tunaamini sana katika ndoto kwamba Yesu na Mungu anazungumza pia katika ndoto.
Ndio, yeah.
Amina.
Amina, amina.
Amina. Basi nimshukuru Mungu pamoja, then nikuache upumzike na nikuache usubirie maombi ya saa 7 na kesha na Fountain.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya wakati mwema na wakati mzuri ambao umetupatia kushiriki ushuhuda huu ambao Mungu umetupatia. Nasema asante kwa ajili ya mtumishi wako Juliana Ramadhani ambaye Mungu amekubali kushare ushuhuda wake na kuelezea vile ambavyo Mungu amefanya katika maisha yake. Kiuhalisia tuna kila shukrani na tuna Kushukuru kwa vile ambavyo tunaenda kukuamini na vile ambavyo tuna imani zetu zinajengeka zaidi tunaposikia shuhuda hizi. Wakati mwingine tunaamini vitu bila kuwa na uhakika. Singine tunakuwa na mashaka, tunapita katika nyakati ngumu. Singine tulikuwa tuna mashaka hata watu wanapotuchallenge na maswali kwamba hivi kweli tunachokiamini ni halisi. Lakini kupitia shuhuda hizi Mungu zinatupa nafasi nyingine tena ya kuamini kwamba upo na unafanya na wewe ni halisi katika maisha yetu. Ninajua kuna mtu ambaye jioni leo umemsaidia kukuza na kuongeza imani yake kwa ajili yako, na kwamba mahusiano yake na wewe yatabadilika, yatakuwa vile yalivyokuwa tena. Nakushukuru Mungu kwa sababu kuna watu ambao utajifunua kwao na kujidhihirisha kwao katika siku hizi zijazo kwa namna tofauti sana Bwana. Nakushukuru kwa wale ambao walikata tamaa na kuchoka, kwa sababu nguvu yako ipo kuwasaidia na kuwashika mikono na kuwatendea mema tena katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya wale wote ambao Mungu wanaumwa, wana magonjwa mbalimbali. Kwa kupitia ushuhuda wa Juliana, Mungu ameona vile ambavyo ulimponya kiwepesi sana, kwa sababu wewe ni mponyaji wetu na unalituma neno lako tu kuponya maisha yetu. Ninaomba ukaponye magonjwa mbalimbali, magonjwa ya sukari, magonjwa ya pressure, magonjwa ya kansa, magonjwa ya HIV, magonjwa ya ngozi, magonjwa mbalimbali Bwana ambao watoto wako wengine wamekuwa wakiteseka na kupita katika changamoto. Baada ya kusikia ushuhuda wa Mungu akakuamini kwamba ni mponyaji na unafanya bila malipo yoyote, kwa sababu unapenda furaha yetu na uzima katika maisha yetu. Hivyo kaachilia uzima katika maisha ya watoto wako, ukaachilia uponyaji katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba kwa ajili ya kila mwenye uhitaji mbalimbali, Yesu ukaonekane kwake, ukamshangaze kwa namna tofauti sana Bwana. Usiku Bwana ukawe usiku wa ajabu, ukawe usiku wa kukutana na wewe, ukazungumze nasi Bwana kupitia njia mbalimbali, kwa sauti za ndani, kwa ndoto, kwa neno lako Bwana, tukakuone kwa namna tofauti sana. Ukatupe kukutafakari na kuona ukuu wako katika maisha yetu Bwana. Ukalithibitisha neno lako katika maisha yetu, lakini ukajifunue na kujidhihirisha katika maisha yetu kwa namna tofauti Bwana. Ninawaombea watoto wako hawa ulinzi, ninawaombea watoto wako amani, ninawaombea watoto wako Bwana furaha, ninawaombea watoto wako tumaini katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo yoyote ambaye Mungu ananisikiliza ambaye utamuacha nje kamwe katika jina la Yesu. Hata wale ambao Mungu hajawaokoka, ninaomba neema yako Bwana ikazungumze na maisha yao, ikawaguse na kuwavuta kwako katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao Mungu ameokoka lakini bado wana changamoto mbalimbali, wamekata tamaa ya wokovu, wana maswali, waendelee wasiendelee, Yesu kupitia ushuhuda huu Bwana ukazungumze nao, ukawatazamishe vile ambavyo unawapenda na mawazo yako yaliyo mema kwa ajili ya maisha yao. Ninakataa premature death katika maisha yao katika jina la Yesu. Hakuna yeyote ambaye Mungu atakufa kabla ya wakati wake. Hakuna yeyote ambaye atakufa ambaye Mungu amemkusudia katika dhambi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako kuwashikilia na kuyatunza maisha yao. Ninaomba kwa ajili ya mama wajawazito ukawasaidia usiku wa leo wakajifungue salama katika jina la Yesu. Ninakataa operation za kipepo, ninakataa complications zote za mimba na ujauzito, ninakataa vifo katika jina la Yesu vya watoto na wamama wajawazito katika usiku wa leo, katika hospitali zote ambazo Mungu ananisikiliza sahihi. Ulinzi wako ukaachiliwe, usalama Yesu ukaachiliwe, ukawatunze wanawake hawa na watoto wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shetani hataondoa amani yao, bali wewe Kristo utawapa furaha ya uzazi, utawapa furaha ya kuwa kina mama tena katika maisha yao. Ninaombea watu wote ambao Mungu ananisikiliza kutokana na uhitaji wa mahitaji yao binafsi, naomba ukakutane nayo na ukatendee mema katika jina la Yesu. Tukawe na usiku wa ajabu. Hata tunapojiandaa kuingia katika kesha na Fountain usiku wa leo, tunaomba neema yako ikawe kubwa sana kuhudumia watoto wako na kukutana na uhitaji wao. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikikuamini, amen.
Amina. Na msikilizaji wa Fountain Radio, kufikia hapo nikwambie kipindi cha My Testimony siku ya leo hakina la ziada mpaka Jumanne ijayo kuanzia saa 3 hadi saa 4:30, lakini marudio ya kipindi hiki utapata siku ya Jumapili kuanzia saa 7:30 hadi saa 9. Lakini katika YouTube channel ya Pastor Elizabeth Mtalitinya utakuta ushuhuda huu wa Juliana pamoja na shuhuda nyingine nyingi ambazo zimekwisha kupita. Ni rahisi sana, kama una simu janja, una smartphone, nenda katika Google search ama nenda katika YouTube alafu uta search Elizabeth Mtalitinya, Pastor Elizabeth Mtalitinya, itakuja pale. Ni rahisi, una subscribe alafu una turn on notification kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Na kufikia hapa pia hatuna la ziada. Mpaka wakati mwingine, endelea kusikiza Fountain kwa vipindi mbalimbali vinavyoendelea. Mimi ni Rosemary David Ngoda, nilikuwa na Pastor Elizabeth Mtalitinya.